Baada ya kupata historia ya Tushikamane Pamoja Foundation ilivyoanza katika kuwalea wazee, sasa tunakwenda kufahamu hicho kinachokwenda kufanyika kama ulivyosema. Bi Rose Mwapachu ndo tuko naye hapa ambaye ndio muasisi wa Tushikamane Pamoja Foundation. Nini sasa kilichopelekea kuja na hii?
Asante sana Bi Husna. Katika hali yoyote ile maisha yanahitaji pesa. Pesa kwa ajili ya chakula, pesa kwa ajili ya matibabu, pesa kwa ajili ya vitu kadha wa kadha. Miaka miwili iliyopita, kutokana na gonjwa lililokumba dunia nzima na hali ya uchumi ilivyokuwa, kusema kweli hali yetu na sisi ilitetereka sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tunapata shida ya kulipa mishahara ya wafanyakazi, chakula tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, watu wameshapata ufahamu kwamba tupo kwa chakula, watu wengi wanakuja wanatutolea.
Mnapata chakula. Sawa.
Lakini shida yetu kubwa, changamoto yetu kubwa ni katika kulipa mishahara ya wafanyakazi na vitu na dawa, usafiri na vitu kama hivyo, vyote vinahitaji fedha. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hilo wazo ambalo siku za nyuma tumekuwa tukifanya, lakini miaka miwili hii iliyopita imeshindikana, la kutafuta pesa kwa njia ya fundraising. Ndio maana tunafanya hii fundraising.
Sawa. Kwa hivyo kuna vitu viwili ambavyo vinafanyika, ni dina pamoja na tafrija.
Dina ilikuwa iwe tarehe 23 Septemba.
Septemba.
Kwa bahati mbaya msiba mkubwa uliotukuta na mazishi ya msiba huo itakuwa tarehe 23, siku ile ile ambayo ilikuwa tufanye dina yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana ni ubinadamu kuweza kubadili tarehe, kuipeleka mbele ili wale watu wetu ambao tunategemea kuja katika ile shughuli waweze kuhudhuria mazishi na hali kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi ile dina haitokuwa tarehe 23 Septemba, bali imepangwa tarehe 1 Oktoba. Na kwa hili tunashukuru sana Serena kwa kuweza kutukubalia kutubadilishia tarehe katika ukumbi wao.
Okay.
Ile shughuli ya wazee ambayo tunawafanyia furaha, kwa sababu tarehe 1 Oktoba ni siku ya wazee duniani.
Sawa.
Bahati mbaya na sasa hii dina imeangukia ile tarehe 1, tumeipeleka mbele mpaka tarehe 8.
Mpaka tarehe 8.
Maana wazee nao wanahitaji kusherehekea katika siku yao.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa dina itakuwa tarehe 1 Oktoba, alafu hiyo tafrija sasa itakuwa tarehe 8.
Ndio. 8 Oktoba
Kwa hiyo sio mbaya ile siku yenyewe wazee itatumika kwa ajili ya dina.
ya ile dina, ndio.
Itakuwa sio mbaya, ndani yake mtakuwa ndo mmeadhimisha.
Sawa sawa, sawa sawa.
Itakuwa ni siku muhimu vile vile katika dina hiyo, ndo katika kuchangia.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa itafanyika Serena Hotel.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Tiketi ni shilingi 100,000 kwa mtu mmoja.
Sawa sawa.
Okay. Kwa hiyo utakapokuwa umechangia hiyo tiketi, ndani yake inakuwa umechangia sasa.
Sana, sana, ndio.
Okay. Basi sawa, tunakushukuru sana, na uzuri taarifa hizi tunazo hapa. Kadri muda unavyoendelea kwenda tutaendelea kuwafahamisha zaidi. Kwa sasa tiketi zinapatikana Bilkis Fabrics pale Kinondoni mkabala na msikiti wa Bakwata. Tunafahamisha kila siku. Zinapatikana Snow Cream iliyopo Haile Selassie Road Masaki. Unaweza ukapiga simu namba 0713 78 94 11, 0713 78 94 11 kwa ajili ya kuweza kushiriki Tushikamane Pamoja Foundation kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazee wetu. Tunawashukuru sana na asanteni, karibuni tena kwenye Leo Tena.
Asante sana Husna, na tunawashukuru wale wote ambao tutakuwa pamoja, tunaomba wawepo.
Haya.
Maana kunakuwa na mambo mazuri makubwa ya kufurahisha.
Asante sana. Asante. Karibuni sana.
Asanteni, asanteni.
Hizi ndizo zenyewe, halafu za moto ZilizoKiki.
Yani kiboko.
Halo, habari? Unaongea na Fredrick kutoka Empower.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Martini.
Unajishughulisha na nini?
Ni mfanyabiashara.
Fanya biashara gani?
Biashara tu ndogo ndogo, mjasiriamali, chinga.
Kutokea wapi?
Kongwe.
Kwenye draw yetu tuliyochezesha leo umejishindia pikipiki.
Nimeshinda pikipiki.
Ndio.
Aisee, najisikia vizuri.
Unaweza ukawaambia nini wateja wa Empower?
Wajitahidi waendelee kuitumia hiyo huduma kwa kuwa matokeo yake ndio yanakuwa vizuri, basi imekuwa ni basi ni jambo jema zuri, ni vizuri na sio wasikate tamaa, waendelee kuitumia.
Sasa utapigiwa na mhudumu wetu kuona kwamba taratibu zinazofuata baada ya kukwambia kwamba umejishindia pikipiki.
Sawa sawa.
Sawa eh? Nikutakie shughuli njema.
Wiki ya vitasa vya moto. Tunaanza na Jumatatu, tunasogea moja kwa moja kwenye mechi ya AFCON Qualifier. Uganda wanacheza na Tanzania saa 3 usiku, Azam Sports 1 HD, na Ijumaa Tanzania wanacheza na Sudani ya Kusini chini ya miaka 23, na tarehe 24 tunasogea hadi Mtwara kwenye vitasa vya Mtanzania Twaha Kiduku na Misri Abduharir Ubabe Ubabe tu Kujala kuanzia saa 12 jioni ndani ya Azam Sports 1 HD. Na siku hiyo hiyo Libya wanakutana na Tanzania kwenye mechi ya kirafiki saa 2 usiku ndani ya Azam Sports 2 HD. Na Jumapili ya tarehe 25 tunafunga na vitasa kutoka kwa mbabe wa hizi kazi Floyd Mayweather akipigana na Mikuru Asakura saa 1 asubuhi. Lipia mapema kifurushi cha 23,000 na ufaidi burudani hii na nyingine zaidi kupitia Azam TV. Huu mzigo si utani. Azam TV, burudani kwa wote.
Gida mwanangu Gida, nasema Gida, mkubwa wao Gida, Pepsi mpaka Maxi Gida, Gida mwanangu Gida, Ash Pajero Gida, Aga Mirinda Gida, 7 Up Gida, Ush gidi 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 gidi, Gida, gidi gidi gidi, Gida, Ush Gida, gidi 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 gidi, Asa Pepsi Gida, Gida, Ush
Gida, burudika na Pepsi Max 7 Up Free. Unadhani inaishia hapo tu? Hapana! Sasa kuna ingizo jipya la Mirinda Orange Free, zote zikiwa na ujazo wa mililita 500. Mjini tunasema mkubwa wao kwa shilingi 500 tu. Soda pendwa kwa bei pendwa.
Hello.
Hello, hello dada yake.
Nani mwenzangu?
Musa hapa, Musa Taxi.
Musa Taxi. Mambo, una namba mpya? Alafu mbona unanong'oneza?
Ah, naogopa dada. Siku nyingi kweli hujanicheki wala kunituma. Yaani nikahisi sijui umeolewa au umepata jamaa mwenyewe.
Amna bwana, siku hizi natumia Ping.
Ping?
Ndiyo, masista, makaka, wake kwa waume, wote wanatumia Ping muda wote kwa kuwa Ping ni utelezi. Jisajili kama dereva kwa kupiga namba 0745 55 66 77 kwa mtumiaji wa kawaida. Pakua app ya Ping kwenye App Store au Google Play na ufaidi utelezi wa Ping. Ukipata usafiri mwingine wa taksi mtandaoni wenye gharama nafuu zaidi ya Ping, tupo hapa makao makuu ya Ping. Njoo tupige.
Ah, sister, kumbe Ping utelezi.
Sasa je, jiunge ni kuping.
Ping, usafiri rasmi wa taksi mtandaoni wa Fiesta 2022.
Weka maneno.
SC3 Education ni agency inayotambulika na TCU waliojitolea kukamilisha ndoto zako za kusoma kozi yoyote unayoipenda kama afya, sheria na kadhalika nje ya Tanzania. SC3 Education inakuunganisha na vyuo vya UK, US, Canada, Australia, Dubai, Malaysia, India, South Africa, Mauritius na Poland. Ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 9. Fika katika ofisi zao za SC3 Education zilizopo jengo la Girl Guide karibu na Shaban Robert Sekondari Upanga ili kukamilisha ndoto yako. Fika na vyeti vyako original kwa ajili ya on spot admission. Fika mapema, utahudumiwa mapema ili kuepuka usumbufu. Kwa maelezo zaidi wapigie 0759 53 37 86 au 0676 53 37 86.
Bado tunaendelea kukupiga msasa kwa maana kuwa uwe mahiri wa kuzungumza vyema baadhi ya maneno ya Kiswahili na kukuza lugha adhimu ya Kiswahili, ambapo dereva kutufikisha huko ni mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili nchini, Onni Sigalla. Tofauti ya neno kikao na mkutano, kuna utofauti gani hapo?
Kikao ni nafikiri ni sehemu ya mkutano mrefu. Vipengele vya hoja vinajadiliwa, inawezekana ikawa kwa siku au kwa muda fulani mpaka mkutano wote utakapomalizika. Na mkutano ni mkusanyiko wa watu wenye ajenda. Lazima kuwepo na ajenda na kuwe na lengo maalum ambalo limepangwa katika kuendesha huo mkutano. Na mkutano ili uweze kuitwa na au kukamilika, ni lazima uwe na mwenyekiti, katibu na wajumbe, na lazima uwe na muda maalum ambako mmekubaliana kufanya jambo hilo la mkutano. Pia katika mkutano kuna maazimio, wakati katika kikao inawezekana kusipo na maazimio kwa kuwa kikao kiko ndani ya mkutano.
Kwa kama zinaingiliana hivi, kwamba
Wewe wasema zinaingiliana, lakini ni vitu viwili tofauti kabisa.
Safari ya Baadhi ya maneno ya Kiswahili huenda ikawa fupi sana endapo ukianza kuyafanyia kazi, lakini pia una fursa kuniandikia arafa fupi ya baadhi ya maneno ambayo wewe huyaelewi katika mitandao ya kijamii. Nitafute kwa jina la Philip Mwihava kwenye Instagram.
Jamani, wafanyakazi wenzangu, karibuni katika kikao chetu cha leo.
Asante boss.
Na
Nashukuru mkuu.
Nashukuru boss.
naam, sasa nimewaita mara moja kwa sababu tuangalie kidogo mwenendo wa hali ya uchumi. Nadhani tunaona jinsi mambo yalivyo kwa hivi sasa.
Hali kwa kweli ni mbaya.
Kabla tuenda mbali zaidi kwenye kikao chetu, dadangu, naona mambo yako ya mazuri tofauti na wafanyakazi jinsi tunavyoona mwenendo. Labda kwanza utupe siri kidogo.
Oh yeah. Mimi nikiingiziwa mshahara kwa kweli huwa najitahidi walau siku 10 mpaka 15 na kwa situmii mshahara wangu wala siugusi.
Ya kweli eh?
Mshahara uingie hujapata kitete?
Sio issue, sio kitete hapo, issue ni kubudget. Kwa hiyo kuna budget vizuri, kwa mshahara wako wa nyuma unaukuta mshahara mwezi mwingine ni mpango.
Haiwezekani.
Kaa chini. Niambie. Bana, kwenye Niambie weekend hii tunaulizana unapambanaje na kupanda kwa gharama za maisha ya kila siku. SMS ije kwenye 0689222110, lakini pia usikose kutusikiza Jumamosi saa 5 asubuhi na Jumapili saa 4 usiku.
ZilizoKiki dawatini, time yake ndo hii hapa imekwisha fika. Dakika 17 tayari baada ya saa 5 asubuhi.
Ndiyo, lakini nina taarifa nzuri kabisa kuhusiana na bidhaa ambazo zinaitwa Chuga Product. Chuga Product bwana, wana sabuni ya kuogea, lakini wana mafuta ambayo yanaitwa Bodylux, mafuta ya kupaka ya mwilini. Uzuri ni kwamba bidhaa hizi za Chuga unaweza kutumia wewe mtu mzima, lakini pia vile vile na mtoto kuanzia miaka 2 hadi mzee, na kwa jinsia zote, wanawake na wanaume wote wanaweza kutumia sabuni za Chuga Product pamoja na mafuta yao ya Bodylux. Sasa sifa za sabuni yao pamoja na mafuta ni kwamba inaondoa chunusi, michirizi, mapunye, fangasi za kwenye miguu, lakini pia vile vile zinaondoa weusi mapajani, chini ya macho, na vile vile zinasaidia yani kutoa makovu kama hivi ya surua, au kama mtu ameumwa tetekuwanga na yale makovu makovu yale yanaondoa yote. Lakini pia vile vile utango tango, usisahau utango tango sugu, lakini pia anamkinga mtumiaji na mionzi ya jua na hivyo kumsaidia kwamba kuepukana na vipele. Yani mtu anakuwa yuko smooth kabisa akiwa anatumia sabuni ya Chuga pamoja na mafuta yao ya Bodylux. Na sasa hivi sabuni hizi pamoja na mafuta zinapatikana kwa mawakala na utapata bidhaa kwa bei ya kiwandani. Sasa kuna Double L Cosmetics wako Kariakoo, mtaa wa Mafia na Jangwani, ukifika pale utazikuta. Lakini pia vile vile Steven Cosmetics wanapatikana kituo cha Mwendo Kasi Msimbazi Kariakoo, ukienda pia vile vile utazikuta. Unit Pharmacy wanapatikana Tegeta A, pia zipo sabuni za Chuga pamoja na mafuta yao ya Bodylux pamoja na vipodozi ambao wanapatikana Kahama. Pia mafuta haya yapo, ni mafuta ambayo ni ya asili, hayana kemikali yoyote. Kwa hiyo mtu unaruhusiwa kutumia bidhaa hizi za Chuga Product na uweze kurudisha hali yako vizuri kabisa ya ngozi. Unaweza ukawapigia simu namba ya 0653 10 18 00 au 0753 62 2647 au kwenye Instagram ukaandika @dr_chuga product. Kama unataka kuwa wakala, wasiliana nao, namba ndo hizo.
ZilizoKiki kwa hisani kubwa ya NCBA Bank. Go for it.
Halo, habari?
Salama tu.
Naongea na Fredi kutoka Empower. Naongea na nani?
Unaongea na Mtwalibu.
Kwenye draw yetu tuliyochezesha leo umejishindia pikipiki.
Ndio.
Sijui unajisikiaje?
Nimesikia nimefarijika sana moyoni. Ndio.
Ulishakutegemea kama unaweza kushinda pikipiki kwa kupitia Empower?
Hapana, sijakutegemea hilo.
Unawaambia nini Watanzania?
Na wao waendelee kushiriki Empower kadri siku zinavyozidi, washiriki Empower vilivyo, wanakopa hela Empower na kulipa kwa wakati.
Sasa utapigiwa na mhudumu wetu kuona kwamba taratibu zinazofuata baada ya kukwambia kwamba umejishindia pikipiki. Nikutakie shughuli njema.
Asante sana.
Ndugu mwananchi, sikiliza hii. Kuna viwanja vizuri vilivyopimwa na wataalamu wa mambo ya ardhi. Viwanja hivyo vinapatikana Mlandizi. Bei yake basi shilingi 300,000 tu. Utajipatia kiwanja kikubwa kilichofyekwa tayari kwa ujenzi. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0764 13 13 14, Viwanja hivyo vinapatikana Mlandizi, kiwanja kikubwa kwa bei rahisi kabisa kwa shilingi 300,000 tu. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0694 00 44 44. Wote mnakaribishwa.
Kulala vizuri ni kujali afya yako, na afya njema ni mafanikio yako. Hivyo kujithamini ni kuupiga mwingi kwa kulalia magodoro ya Tanfoam. Jipatie Tanfoam Tepage, godoro lenye ujazo wa density 24, imara, lenye kitambaa cha kuvutia na linalodumu zaidi, au Tanfoam Quilt lenye safu mbili za godoro, kitambaa kizito na lenye mvuto kukupa starehe zaidi. Tupigie sasa kujipatia godoro lako.
Tanfoam alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Mama Kaboyi. Mama Kaboyi.
Mume wangu.
Hivi tumeanza tabia gani za kudalaliana ndani ya nyumba?
Kudalaliana mume wangu?
Ndio, mambo gani ya kwenda kununua mapazia siku mbili yamechanika? Angalia foronya kule zilivyokuwa ovyo ovyo. Angalia kule mataule yananyonyoka. Hizi hela nilizokupa umepeleka wapi?
Mume wangu nimeenda Karume, wameniambia hizi vitu ni first class.
First class?
Ndio.
First class itakuwa haya. Sasa ukachelewesha kwa mzee Hamisi pale.
Hey, naona mnabishana. Wewe ni kutafuta first class Karume. Kwa habari ya mapazia, fimbo za mapazia, mashuka ya hotelini na nyumbani, mataulo, vyandarua, maforonya ya viti, maua aina mbalimbali, vyombo vya nyumbani, mwanawane. Habari ni Elishadai Shopping Company Limited.
Ndio inapatikana wapi?
Inapatikana Kariakoo mama yangu.
Mtaa wa Livingstone na Mchikichi.
Karibu na Bakhresa Azam Ice Cream.
Sasa nikiwa Morogoro.
Pitia mtaa wa Makongoro karibu na hospitali Ahmadiyya.
Mpaka Dodoma wapo jengo la Makei mkabala na hospitali ya mkoa.
Ni kweli, piga simu namba 0620 80 73 47 na 0659 86 03 65.
Oh yes, the Mars Club Lounge Restaurant and Sports Bar inakuletea September to Remember offer aka 7 by 10, yani bia 7 kwa shilingi 10,000 tu kila siku kuanzia saa 10 jioni hadi saa 2 usiku. Kama hiyo haitoshi, basi ukinunua chupa kubwa yoyote ile utapewa na bonge la surprise. September to Remember offer inaenda sambamba na The Mars Traffic Bus kila Jumatano kuanzia saa 10 jioni na DJ Nasty na DJ DK Live Band kila Alhamisi. Kila Ijumaa ni The Mars Hookah Lounge International Shisha Bang Night. Jumamosi ni Oldies na Old School Night with the Legends, na kila Jumapili ni Eat, Drink and Chill Big Boys Sunday kuanzia saa 10 jioni. The Mars inapatikana Ada Estate na Manga, jirani na Best Bite ilipokuwa Club Legends zamani. For reservations piga 0784 33 12 49.
Wiki ya vitasa vya moto tunaanza na Jumatatu, tunasogea moja kwa moja kwenye mechi ya AFCON Qualifier. Uganda wanacheza na Tanzania saa 3 usiku, Azam Sports 1 HD, na Ijumaa Tanzania wanacheza na Sudani ya Kusini chini ya miaka 23, na tarehe 24 tunasogea hadi Mtwara kwenye vitasa vya Mtanzania Twaha Kiduku na Misri Abduharie Ubabe Ubabe tu Kujala kuanzia saa 12 jioni ndani ya Azam Sports 1 HD. Na siku hiyo hiyo Libya wanakutana na Tanzania kwenye mechi ya kirafiki saa 2 usiku ndani ya Azam Sports 2 HD. Na Jumapili ya tarehe 25 tunafunga na vitasa kutoka kwa mbabe wa hizi kazi Floyd Mayweather akipigana na Mikuru Asakura saa 1 asubuhi. Lipia mapema kifurushi cha 23,000 na ufaidi burudani hii na nyingine zaidi kupitia AzamTV. Huu mzigo si utani.
AzamTV, burudani kwa wote.
Alo Mudi.
Sema balia, zuka.
Mzuka, umezipata?
Nini tena kamanda?
Kuwa Fiesta Tabora ni Jumamosi hii ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu na kushtua mapema.
Aisee, umetisha sana mwanangu. Ngoja nikadaki kodi za kutupia kabisa yani. Vipi Shemela, jambo?
Kausha baba.
Fiesta 2022.
Weka maneno.
Benki ya NCBA wanatuweka dawatini, wanaidhamini vizuri kabisa. ZilizoKiki ni huduma ya kibenki ambayo inatolewa kwa ushirikiano wa NCBA Bank Tanzania pamoja na Vodacom M-Pesa. Wanatuletea M-Power. Chuzi limekubali.
Kila wiki wanatoa bodaboda tatu, shilingi 50,000 kwa wateja 50. Kila mwezi akiba mara mbili kwa wateja 100, na mwisho kabisa wa kampeni ni shilingi milioni 5. Lakini kushinda bodaboda kuna vigezo vyake. Unatakiwa kukopa na kulipa ndani ya siku 6. Kushinda hiyo 50,000 kwa wateja ambao wamekopa kabla ya kampeni, unatakiwa kulipa deni ndani ya kipindi cha kampeni, yani ndani ya siku 6. Kuweza kujishindia akiba mara mbili, weka akiba na Empower kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Wateja 100 kila mwezi watapewa mara mbili ya kiasi walichohifadhi. Kubwa kuliko zote ni kushinda milioni 5. Weka akiba, kopa na ulipe mkopo ndani ya kipindi cha kampeni, na hiyo ndio zawadi ya mshindi wa mwisho kabisa. Sasa piga nyota 150 nyota 00, malizia na alama reli, chagua namba 5 mikopo na akiba, halafu chagua namba 1 Empower. Kama ni mgeni utajisajili, lakini kama mtumiaji weka akiba au kopa ushinde. Hayo ambayo nimekufahamisha, vigezo na masharti kuzingatiwa. Chuzi limekubali na Empower. Dawatini Jose Mara zilizo
Chuzi limekubali na Empower dawatini ZilizoKiki. Usna, jana taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa japo tuligusia ni kuhusiana na waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba ambaye tuliona jana akisimama bungeni na kutoa kauli ya serikali kuhusiana na tozo ambazo pia akizungumza kuhusiana na marekebisho yatakayofanyika na kuanza kutumika kuanzia tarehe 1 ya Oktoba mwaka huu. Ushanifahamu eh? Ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni kubwa sana, lakini pia katika bilinge pia majadiliano kuhusiana na tozo, kama unakumbuka, ni moja kati ya swala ambalo limekuwa likijadiliwa sana na kuhusiana na elimu yake pia kwa ujumla. Sasa kwa faida ya msikilizaji tu, jana hali ilikuwa hivi bungeni ambako akiwasilisha kuhusiana na taarifa hii
Waziri wa fedha
waziri wa fedha mwenye huyu hapa.
Marekebisho yatakayofanyika ni kama ifuatavyo: kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo. Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya 30,000, na hapa tunalenga wale wanaopokea fedha za kutoka TASAF, jamii, familia ambazo zimebainishwa kuwa ni familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa 10% hadi 50% kufuatana na kundi la miamala. Ikumbukwe kuwa tozo hii ambayo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa 30% kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000 na kiwango hicho tena ikawa 7,000 na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa 10% hadi 50%, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki. Na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizoko kwenye miamala katika makundi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho haya yataanza tarehe 1 mwezi wa 10, yataanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoa fursa kwa mitambo kutengenezwa kwa programu hiyo mpya ambayo imetolewa.
Mmemsikia eh?
Mwijaku, umesikia?
Nimesikia vizuri sana, naweza nikasema good news. Hii ni good news kwa Tanzania, good news kwetu sisi ambao tumezoea maisha yetu ni kutumiana na kuhamisha salio kutoka benki kuja kwenye simu, simu kwenda benki au benki kwenda benki.
Sawa sawa.
Hii ni good news. Tusubiri tarehe 1 kwenye utekelezaji tuone tutakavyorendemka.
Inshallah.
Kongole kwa serikali ya awamu ya sita, kongole kwa Samia Suluhu Hassan. Rais bado anaendelea kuupiga mwingi, yuko site.
Yuko site. Lakini moja kwa moja kutokea Tabora, Bwana Hussein bin Ali, huyu ni producer wetu Gabibu. Alimtafuta Mwananzengo kutokea Tabora naye kuhusiana na maoni, kwa sababu hili si la nchi nzima Husna Abduli.
Ndio.
Kwa hiyo kutokea Tabora mdau huyu hapa kwenye maoni, lakini pia kwa mapokeo kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa jana na waziri.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Almasi Ali Maserere, mkazi wa Tabora mjini hapa, ni fundi cherehani kwa jina maarufu Bwana Sizia. Mimi kwa kweli kwa binafsi naunga mkono serikali kuondoa tozo la miamala hiyo. Kabla ya tozo bwana, hali ilikuwa sio nzuri, kwa sababu unamtumia mtu pesa haipati pesa iliyokamilika kwa ajili ya makato. Sasa ilikuwa inaturudisha nyuma sana sisi watumaji na wapokeaji kule, ilikuwa inaturudisha nyuma. Kwa hiyo mimi naunga mkono kabisa serikali kuondoa hilo tozo la miamala hiyo ya kifedha. Malalamiko yalikuwa ni mengi sana, malalamiko ni mengi mno, kwani wananchi walikuwa hawakidhi mahitaji ya pesa ambayo ilikuwa inapokelewa na inayotolewa. Na lenyewe vile vile nashukuru iendelee tu kupunguzwa tu, iendelee kupunguzwa. Nashukuru kwa kweli, hata hivyo kupunguza hiyo miamala ya kibenki inatusaidia sana sisi wananchi.
Mdau huyo kutoka ya Tabora, wanamboka huko. Lakini lingine ambalo jana lilikuwa ni kubwa gea, nimeona rais mstaafu wa awamu ya 4 akiwa anaimba wimbo ule wa Sikinde. Mmoja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana wa Sikinde, ukiimbwa na mzee wangu Bichuka, mzee Bichuka. Na nimeona hilo alimtembelea ofisini kwake na akaamua kidogo kuwapigia mistari. Ni kama vile na mimi nimo, ushaelewa, sio kama nyinyi mnaimbaga ndio
Kuambia na mimi nimo.
Na pale Jose nilitamani uwepo, yani nilitamani sana uwepo, kwa sababu wale wazee wote walikuwepo pale, japo umri wao umeenda, lakini sauti nilikuwa nazisikia.
yale yale nilokuambia. Unaona eh?
Nikasema ungepatikana wewe na sauti yako ya saba ile, Mheshimiwa Rais mstaafu angeenjoy sana, angefarijika sana.
Sasa tena.
Nimeahidi nikirudi Dar es Salaam nitakupangia safari sisi tukamtembelee JK, alafu tukamkumbushia za nyuma, ukampa moja.
Asante, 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 asante. Hapo kwenye kuahidi. Asante.
Kwangu halina ubishi hilo.
Na hali ilikuwa ni hivi akiwa anapita.
Akasema duniani kuna mambo, napokuwa ni mkimya, wanakufatafata maneno ili wao wakupe sifa mbaya.
JK.
Hata ukifanya jambo zuri wao wanalikashifu, kwa vile wamezoea kusema waseme mwisho watachoka. Duniani kuna mambo.
Hatari.
Kwenye comments kama ulikuwa unafuatilia, watu wakahama wakabeba maudhui ya wimbo. Watu wakabeba maudhui ya wimbo kwa sababu umesikia kipengele alichokiimba mheshimiwa mstaafu, ile watu watakufatafata hata ukifanya jambo zuri hawaoni, duniani kuna mambo.
Wakapeleka
Watu wakasema huu ujumbe uwafikie wale wote wanawafuatilia fuatilia wastaafu, lakini watu walikuwa kwenye nafasi. Kwa hiyo watu wakahama sasa, wakatoka, wakaacha kwenye kuimba, wakasimama na maudhui yale.
Huyo wewe huyo. Huyo mwenjako wewe huyo.
Huyo ni wewe huyo.
Someni comments jamani, mnapoona content imetumwa someni comments ndio mtafaidi.
Basi sawa.
Kwenye hili bwana alitafutwa katibu wa Sikinde bwana Choka.
Katibu, ngoja kwanza. Katibu, mnatafuta nini? Kwamba aseme mheshimiwa kaimba vizuri au kakosea?
Yaani katibu kuzungumza kwa sababu kuna ingia toka bwana, yeye wengine wanasema muda mrefu, wengine wanasema hivi karibuni, ushanifahamu? Katibu yeye ananyosha maelezo hapo.
Mheshimiwa Rais.
Rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Ile ishapita karibu miaka 3 sijui ile. Nenda miaka mitatu minne. Nilikuwa ofisini kwake, alitualika tukaenda kumtembelea. Tukaenda kumtembelea ofisini kwake, tulimpelekea zawadi maalum kama yeye alikuwa ni mdau, yeye ni mpenzi wetu namba moja katika bendi ya Mlimani Park. Kwa hiyo tulimpelekea zawadi maalum ndio ya zawadi fulani hivi tulimpelekea na vitu vidogo vidogo nini. Akatualika mpaka tukaenda kwenye tamasha kwake Msoga, lakini ishapita karibu miaka 3 au 4 hatujakutana naye tena. Alishawahi kutualika kwenye birthday yake kipindi kile anatimiza miaka 60 Ikulu ama tukaenda wanamuziki wengine wale kuwasaidia kidogo ni watu wadogo wadogo wale wa zamani. Aliwaita ofisini kwake akaongea nao wote na akawasaidia. Ni mpenzi wetu mzuri kwa kweli.
Yeah.
Mwijaku, miaka 3 nyuma.
Naam.
Wewe unataka kumpeka Jose Mara kesho.
kwa umechelewa.
Haijalishi kwa sababu sauti yake naijua. Wewe umeona sauti zao, lakini miaka mitatu imekuwa ingetoka live live na shida yake, ndio maana hata nimpeke Jose Mara. Kama miaka mitatu sauti vile zipo vile, maana Jose Mara ana nafasi ya kurekebisha na kupanda kwa sauti ya saba, na hiyo ndio nia yangu.
Basi sawa. Sawa, limeisha hilo.
Ya leo.
Oya, umeiona hiyo? Leo lazima tuwapige. Hamtoki, mnatokaje? Hiyo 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 hiyo. Lingine hilo. Aya.
Chomoki nyinyi leo. Hamna beki hata kidogo. Nyinyi mmepigwa humu.
Ah, Musa, kumbe unaangalia game kwenye simu mshikaji wangu. Ngapi ngapi hapo?
Timu yako ishapigwa moja mwanangu. Uko wapi?
Ishanipita hiyo. Nipo njiani hapa natoka Joe bila najua hadi nifike huko. Ah, game itakuwa ishaisha.
Wewe jamaa upo slow kama timu yako. Jiunge Airtel ofa yako. Ustream kama mimi kwenye simu. Subiri, subiri, subiri. Game inaendelea. Hiyo, huyo, huyo. Goal!
Musa, Musa, nani kafunga?
La pili.
Usipitwe na unachokipenda. Hamia Airtel na ufurahie vifurushi vya ofa yako vinavyokupa data zaidi na mtandao wenye kasi ya Super 4G kwa shilingi 1500 unapata MB 500 zinazodumu siku 7. Jiachie mtandaoni ukiwa na ofa yako kutoka Airtel.
Super Jackpot ya SportPesa ndiyo mpango mzima. Zama sportpesa.co.tz au nyota 150 nyota 87 alama ya reli kucheza sasa. Kumbuka, hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Chuo cha Mgao Health Training Institute, zamani kama Njombe Health Training Institute, chenye usajili wa NACTVET kinakutangazia ewe mhitimu wa kidato cha 4 na 6 nafasi za kujiunga na masomo kwa mwaka 2022-2023 September intake, Diploma in Social Work. Sifa uwe na walau D4 za masomo yasiyo ya dini au uwe umemaliza NTA Level 4 ya Community Health. Diploma in Pharmaceutical Science, sifa uwe na D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo chemistry na biology. Diploma in Clinical Medicine, sifa uwe na D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Nursing and Midwifery, sifa uwe na walau D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo physics, chemistry na biology. Upgraders waliomaliza NTA level 4 and 5 wanakaribishwa pia. Unaruhusiwa kulipa ada kwa awamu 4 na kuendelea. Chakula kipo na hosteli bure. Tuchague kupitia www.mgao.ac.tz. Kwa maelezo piga simu 0754 598 680 au 0754 92 39 99.
Ndiyo bana.
Ndiyo. Ndiyo bana, ndiyo.
Ndio.
Je, mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma? Nikiomba ninapata leo leo?
Hapo mmenikuna, kuna kujaza fomu wala vyambata kutuma.
Jambo letu likitiki naweza kopa tena?
Ya, yani kama kampa kampa tena.
Hata nikiwa porini naweza pata mkopo bila ya kwenda tawini?
Sema ndio na Bayport, Bayport. Upendeleo kwa watumishi wa umma.
Unasubiri nini? Pata ndiyo yako leo na Bayport. Ndiyo kisasa zaidi. Jihudumie mwenyewe na Bayport. Bofya nyota 150 nyota 49 alama reli upate mkopo papo hapo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Suluhisho pekee la magonjwa sugu yale yaliyoshindikana ni Al Bahrain Herbal Clinic pekee, ambao wamesajiliwa na Baraza la Tiba Asili Tanzania. Al Bahrain Herbal Clinic wana dawa za asili zilizotengenezwa kwa mitishamba ambazo zinatibu magonjwa sugu ya aina mbalimbali na kuzifanya kuwa dawa bora zaidi. Magonjwa sugu yanayotibiwa na dawa za asili kutoka Al Bahrain Herbal Clinic ni kama vile vidonda vya tumbo sugu, matatizo sugu ya uzazi, matatizo ya sukari, presha, athma, bawasiri, matatizo ya macho ambayo ni mtoto wa jicho pamoja na ukungu, fungus, UTI sugu pamoja na uvimbe katika mirija ya uzazi. Magonjwa sugu yote yanatibika kwa dawa za asili kutoka Al Bahrain Herbal Clinic ambao wanapatikana Machinga Complex floor ya 3. Kwa maelezo zaidi wapigie 0769 35 36 21 au 0659 47 01 13.
Tumekita ngoma, tumetupa mawe na sasa tunaweka Fiesta 2022 Tabora, baada ya kushiliza kule nyanda za juu kusi Sumbawanga, na sasa tunaweka maneno
Weka maneno.
Kanda ya kati,
kanda ya kati kwa Wanyamwezi wa mkoa mkubwa kuliko yote Tanzania, Tabora. Bata, michezo, shangwe, vipaji, misosi, buzbuz na full burudani katika Fiesta 2022.
Soea hiyo sauti, soea hiyo sauti.
Tabora. Itawekwa maneno na Rayvanny, Jinako, Mabantu, Mickey Singer, Lord Music, Baddest Platform, Faisal, Young Lunya, Country Boy, Bosho, 20%, Dulla Makabila, Stamina, Nay wa Mitego, Sarafina. Ni Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 9, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kiingilio shilingi 5,000 tu. Imeletwa na Clouds Media Group na kupewa nguvu na Mchongo Pesa, Ping, Tanzanite Hospital, Bambino Bar and Grill, S&M, simu janja ya Vivo, Asam Oil na PPRA. Fiesta 2022. Weka maneno.
Airtel tupo nao kwenye muda huu hapa.
Yeah, ambapo wanakuambia umeshawahi kupitwa na jambo muhimu kabisa, kwa sababu huna salio, huna bando, huna MB, unabaki unaomba simu za wenzio tu uchungulie. Unaambiwa usikubali kupitwa. Hamia Airtel leo ili uweze kufurahia dakika na MB kibao ukijiunga na bando la ofa yako. Sasa kwa shilingi 1500 tu unapata dakika 110 na MB 500 kutumia ndani ya siku 7. Na ndio maana tunakuambia Airtel, the smartphone network.
Network.
Bia. Pamoja na hayo Husna, jana nilikuwa nikifuatilia taarifa kutokea Morogoro. Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana ni baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Morogoro imehukumu kunyongwa hadi kufa watu watatu kwa kosa la kumuua Leonard Yamakwa ambaye alikuwa ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Na ukiangalia katika taarifa ile ambayo ilitolewa katika ukurasa wa MILLARDAYO, Geo anasema akisoma hukumu hiyo yenye shauri namba 6 ya mwaka 2020, msajili wa mahakama ya rufaa Sylvester Kahinda amewataja waliohukumiwa kuwa ni Charles Hassan Athmani na Alfred Doto, ambao wamesema washtakiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo Mei 25, 2019. Kama unakumbuka tuliripoti hapa kuhusiana na mwanajeshi ambaye aliuliwa, alikutwa kwenye mashamba kule mkoani Morogoro akiwa na mwenza wake, ambako walimtaka yule kamanda aondoke amwache mwenza wake na pikipiki. Kwa hiyo kamanda yeye alikataa kuacha ile pikipiki, lakini pia kumwacha mwenzake pale.
Mwenzake
Kwa hiyo ndio akashambuliwa na vitu vizito kichwani, ikapelekea na wale bwana waliondoka na pikipiki,
kifo chake na mwenza wake.
waliondoka pikipiki na simu, lakini pia walimfanyia ukatili mwenza wake huyo.
No.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo na vile pikipiki na simu zilikuwa kama vielelezo pale mahakamani. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndio jana ikatolewa hukumu ile.
Ndio
Ushanifahamu bwana? Moja kati ya taarifa nayo Husna ilikuwa ni kubwa sana hiyo.
Sawa sawa.
kipindi hicho.
Kipindi hicho. Kwa hiyo hatimaye jana hukumu imeweza kutolewa. Kutokea Tabora, huyu bwana ameshapotea eh? Bwana Mwinja.
Tunamsikilizia hapa
Hatumuoni Mwijaku.
Mwinja kama Mwinja.
Mwinja kama Mwinja.
alipokuwa na mambo mengi kama ungangano.
Yeah.
Maana Tabora kumepata mgeni.
Ndio maana yake.
Na umemuona jana?
Na kadiri anavyozidi kupambania basi ndio ndivyo ambavyo anajipeleka katika hatua nyingineyo.
Umemuona jana alikuwa anapakua samaki?
Acha kupakua samaki. Jana alikuwa anaulizwa wewe ni mwenyeji wa wapi? Mbona tukufahamu hapa mkoani Tabora?
Anaulizwa na wenye mji.
Anaulizwa na wenye mji
Anaogelea kwenye dunia yake.
Dunia yake. Na dunia yake anazidi kuikata, anakata mawimbi ya maji.
Mwijaku.
Na mimi nilimtabiria toke Sumbawanga huyo.
Hatari kabisa.
Hizo zote ni sifa zako Mwijaku. Unapewa kwamba unaendelea kuupiga mwingi.
Husna, ukifanya hivyo na Jose unanikosea, na wewe naongea na wewe kila siku usiku, nakwambia tuombeane kwenye sala na maombi makubwa, na unalijua hilo
Sawa sawa. Lakini Jose Mara hajakutendea haki. Kuna taarifa yako moja hajaitoa hapa na imekiki.
Imekiki sana.
kabisa. Na anajua jana ilikuwa siku adhimu, ni birthday ya mke wangu, alafu umepita kimya kimya. Unajua zawadi nilompa mke wangu wewe nikiwa Tabora?
Umempa zawadi gani?
Of course kawaida yangu mimi ni kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Waafrika. Kwa mara ya kwanza nilimpa eneo Kigamboni mke wangu kwenye siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo anamiliki ardhi kutoka Kigamboni, na nikirudi inshallah weekend hii, wiki inayokuja, nitaungana na watu wa leo tena nikienda kumkabidhi eneo lake.
Kiwanja.
Kiwanja na tayari kimeshaanza na ujenzi.
Asante. Hongera sana Mwijaku.
Asante, najua kutunza, mbali na kutunza, lakini mimi ndio kijana ambaye naongoza kuwa na mke bora na mzuri kwa watu maarufu hapa Afrika.
Mwijaku
Sawa sawa, hongera. Kuna mtu mmoja akasema
Na
hapo kwenye zawadi tutapita kwa sababu Husna naye ni mhusika.
Hausiki kabisa.
Yaani kwenye zawadi hapo tutapita kwa sababu Husna ni mhusika na ndio maana ameamua kupita tu. Ni mkubwa mwenzangu huyu.
Ndio usiki kabisa.
Najua baadaye atakuja kuniambia.
Sio kupita, nataka tu kuambia waja kwamba waishi maisha yao.
Bea kwamba maisha yao
Mwijaku asiwachanganye.
Yaani wasiangalie maisha ya watu wakataka kuyaishi wao.
Wasiangalie maisha. Umeamini sasa Mwijaku eh?
Yaani ya maisha yatawashinda.
Yatawashinda. Mwijaku umeamini
Kwa hiyo Husna, wewe uamini kama mimi nakwenda
So Mwijaku, hujanielewa.
eh?
kiwanja Kigamboni ambacho kiasi kwenye ujenzi, uamini?
Yaani nisikize Mwijaku. Nisikilize, nasemaje? Nisikize vizuri. Watu waishi maisha yao.
Yeah. Maisha yao.
Sio kwa sababu Mwijaku kamnunulia mkewe kiwanja na mtu ajipapatue na yeye hata kama hana kwa sasa aseme anamnunulia kwa sababu Mwijaku kanunua, ataumia.
Anamjengea.
Ushamuelewa eh?
Barabara.
Au mke Mwijaku kamnunulia kiwanja mkewe na mtu saizi akamkabe mumewe, mbona
Lakini hapo umeongea vizuri.
Bwana
mi unipi kiwanja,
Kiwanja.
kiwanja
ataumia.
Kabisa. Na niwape taarifa tu kiwanja kabisa, na niwape taarifa kiwanja ninachomnunulia mke wangu sio cha porini kama amezoea hivyo.
Yaani watu waishi maisha yao.
Wakafikiri nimetoa viwanja vya shilingi 7,500 porini, pori pori, hapana.
Mji baada ya miaka 10.
Kwenye ya watu. Dakika 7 kutoka kivukoni.
Sawa sawa. Ndo watu wasiishi maisha ya watu, waishi maisha yao.
Jana kazaliwa mke wangu, hilo unatakiwa mfahamu, naomba muombee, mwambie birthday njema.
Amina.
Amen.
Kila laheri. Na umenikumbusha bwana mmoja MC ambaye kwenye harusi huyu bwana akienda Husna Abdul akienda kwenye harusi, yani yeye kashalipwa na kamati ila harusi ya watu, lakini akienda kwenye shughuli ya watu anakwenda na mke wake. Anakwenda na mke wake yani wa nyumbani, mke wake anakwenda kwenye sherehe. Kwa hiyo akiwa anatoa ratiba ya harusi, alafu anasema jamani, hata leo nimekuja na mke wangu, muangalieni mke wangu jinsi alivyopendeza. Huyu ni mke wangu ambaye nimemuoa miaka 15 iliyopita, lakini tunaendelea na harusi yenu hapo. Ushanielewa eh? Ndipo ambao wanakumbusha Mwijaku.
Sawa sawa. Sawa.
Hongera sana eh?
Kuona nataka kumwambiaje?
Nashukuru, ni haki yangu kushukuru kwa sababu huwa najua kuhudumia, na Husna unalifahamu hilo, kwenye kuhudumia mimi niko vizuri.
Tunamtakia sina wasiwasi, sina wasiwasi. Tunamtakia Alice the Cute Mrs. Mwijaku maisha marefu, umri mrefu.
Mrefu. Mrefu.
Mwenyezi Mungu awajalie kizazi, watoto.
Amin. Amin.
Amani, upendo, ushirikiano.
Na aendelee kukutunza mumewe Mwijaku, aendelee kukutunza mumewe.
Mashallah.
Naendelee kukuvumilia vile vile Mwijaku wewe.
Raha ya raha.
Na aendelee kukuvumilia.
Kwenye kuvumilia, kwa nini naweka hilo?
Tunaweza kuvumilia kwa sababu si mkubwa, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao tunaviona.
Maisha ni kuvumiliana.
Maisha ya kuvumiliana hiyo ipo. Kwenye ndoa ipo.
Semeni kuvumiliana, yani vumilie na mimi nimvumilie.
Unaona shughuli hiyo?
Sasa.
Umejaa mwenyewe hapo. Mwinja,
Kazi ipo.
Naam.
mimi huku nishamaliza, nilikuwa nikikutafuta na ndio maana nikamwambia Husna kwamba akutafute pia kwa sababu nilikuwa na shughuli na wewe.
Ndio.
Mambo ya kuteta.
Ndio.
Sasa tunaingia rasmi na tunaendelea eh? Jana nimemwona H Baba.
Ndio.
H Baba jana akazungumza kabisa, jamani ye hataki mumfate fate tena au watu ambao mnamtumia kwa maana ya kumaliza matatizo yenu, yeye hataki, muache na maisha yake kwa sababu mmemwona sasa hivi ana nafuu. Ule upande wa pili ambao mmemshika mkono maisha yaendelea, ndio mnaona kama sasa hivi mnatija naye, kasema sasa hivi hataki. Mnaona upande wenu nyinyi mnawatumia tumia watu sasa hivi kwamba watu yale mambo yaishe, njoo huku tuendelee na nini. Kashasema jana, jamani nyie endelee na maisha yenu, yeye mumwache na maisha yake. Wakati ana changamoto mmemnadi sana, na tulizungumza hapa kama unakumbuka, mlimnadi sana kipindi anapitia changamoto zake za tofauti tofauti, na hata wewe mwenyewe shahidi ulisema kabisa yule bwana mpaka swala la kodi ilikuwa changamoto. Sasa hivi mkubwa akapata nafuu, mnaanza kumtumia tumia tena watu wetu, uona namna gani vipi, urudi tena upande wetu wa pili. Jamani mumwacheni sasa hivi ana nafuu yake. Na bwana Diamond sasa hivi kamshika mkono sasa hivi.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba amwache na Diamond.
Wamwache Diamond wake.
Kamshika mkono.
Hawa sasa hivi kashaka mkubwa sasa hivi, mkubwa sasa hivi na maisha yake.
Kwa hiyo amepata unafuu. Kwa hiyo kwa kina Harmonize ndio anamwambia kwamba arudi wamalize yale
Eti aishe, eti matatizo yaishe,
He, wanamuita
tofauti wamalize.
tusameane, wanamuita sasa hivi na nini, wanamuita na nini, bado mambo yaishe na nini.
Mwijaku. Wa Mwijaku.
Hao ndo kalikimbia ile.
Mimi sielewi. Mwijaku.
Hayupo.
Yaani hayupo vipi?
Ile ilikuwa ni maneno mazito.
Labda maneno makubwa yamemshinda.
Ushanielewa?
Makubwa.
Hata haya makubwa kweli kweli. Kwa nafikiri mpaka
Maana ndo angetujibu. Kwa sababu si uko upande wa pili.
Na hakuna wakati alikuwa na mgumu kama huu.
Kama uwe
Kapa nafasi ya kuteta alafu
bwana
Hayupo hewani.
Haya poa.
hayupo, aamini macho yake.
Mimi ni macho yake. Sasa baadaye tukupigia simu.
We karudi.
Karudi.
Husna.
Husna, mimi ndo nimeomba kuteta, mbona mnaingilia?
Ulikuwa upatikani.
Ah, ulikuwa usikiki.
Mimi ndo nisikizeni basi, sio kama wamemuomba, sio kama ameombwa. Kilichotokea ni hivi, yule bwana kuna vitu vyake aliviacha HQ. Kwa sababu kumbuka, wakati wote anakuja huku alikuwa analala studio. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tunaingia kwenye mwaka mwingine, huwa Konde Gang wana utaratibu wa kufanya renovation, yani wanabadilisha urembo, wanapambana, wanatoa vitu, wanabadilisha vitu. Baada ya kufanya hivyo, wakaona kuna vitu vipo, akatumwa kijana mdogo anaitwa King B ambaye anasimama kama assistant HR Konde Gang, akamwambiaje, mwambie H Baba tumpelekee wapi vitu vyake au avifuate, kwa sababu si ustaarabu kuvitupa. Yeye alipoona message tu akamwambia bwana H Baba ndio tukaonana, niacheni, niacheni, niacheni. Nani akuhitaji? Una kitu gani? Una kitu gani? Yeye aliomba kuja kuchukua vitu vyake, aliviacha pale studio, kwa sababu miaka yote akija Dar es Salaam alikuwa analala studio, chumba cha studio. Kwa hiyo kuitwa kwenda kuchukua vitu vyake sio kuwa wanamhitaji. Nani asijua jana Harmonize amekodisha private jet na timu nzima ya Konde Gang kwenda kufanya show.
Kaenda wapi?
Ndio msanii wa kwanza mwenye hela nyingi kwa sasa. Mimi nadanganywa helikopta ndege, helikopta ndege hazifiki. Ndege sio kwapa. Niwaambie tu ule H Baba bado maisha yake tangu pakavu. Mimi namjua na ninaona message zake au mpaka niwatumie audio zake.
Mimi nafikiri tumtafutie Chibaba naye aseme, sio kweli.
Kweli.
Hawezi mtu akatumiwa message tu tayari akasema niacheni, sio kweli.
Kweli. Niacheni, sio kweli.
Kapigiwa na sio message, kapigiwa simu. Bwana, tunaweza kuonana. Tukishaonana aliposikia tu tunaweza kuonana, niacheni huku maisha yangu mazuri, maisha mazuri kulipa 350,000.
Kuna chachandu leo tutalipiga Mwijaku saa 6 tena umenikumbusha.
Linaenda kwa moja kwa moja kwa moja.
Maneno yake Mwijaku anayoyasema tutabebesha na chachandu. Najua gia kilo kushinda kukila katusikitie hila kama ulisusa basi wenzio wala.
Basi wenzio wala tena maneno ya mkosaji yanaitwa.
Ndo chachandu tunakwenda kulipiga leo. Nilikuwa wako kashindwa kunitunza.
Ni kwa nyinyi mtampoteza, hali yake inazidi kuwa ngumu, na sasa hivi amesharudi kanda ya Ziwa, na nikifika kule kanda ya Ziwa, mtu wa kwanza kumwambia wapokee nyinyi timu leo tena mtakapofika kanda ya Ziwa ni yeye, alafu naomba mfanye naye exclusive,
Sisi tupokelewe na Chibaba.
mtamwambia aje kuwapokea.
Wewe unajua sisi tukienda kanda ziwa tunapokelewa na nani? Ugeni mzito. We vipi?
Sasa mnataka.
Chachua ya leo. Chachua ya leo. Kwa hisani kubwa ya
Tumia Airtel Money leo ushinde.
pamoja na
Cheza SportPesa Super Jackpot na kuwa bilionea.
Haya wanakikoba wenzangu, nadhani wote tupo kwenye hii WhatsApp call. Tumeitana humu ili tujadili tumekusanya kiasi gani kwenye kikoba chetu hadi sasa. Lita, wewe ndio mhasibu. Haya, uwanja ni wako. He? We Lita, mbona hatukuelewi unasema nini?
Yaani Lita kila ikifika wakati wa fedha anakwamakwama huyo huyu, inabidi ahame tu huo mtandao. Kwa hiyo alo?
Jamani, sikilizeni kwanza. Kwa nini tusimnunulie laini ya Airtel?
Ewa, tumuunge na ofa yako kabisa.
Kwa nini upate shida ya kuwasiliana? Hamia Airtel ufurahie vifurushi vya ofa yako vinavyokupa data zaidi na mtandao wenye kasi ya Super 4G kwa shilingi 1500 unapata MB 500 zinazodumu siku 7. Jiachie mtandaoni ukiwa na ofa yako kutoka Airtel.
Unataka mchongo? Bofya sportpesa.co.tz mkwaju lucky number kubashiri namba zako za bahati na ushinde mamilioni kila sekunde. Hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Dodoma Media College ni chuo cha uandishi wa habari mkoani Dodoma kinakutangazia muhula mpya wa masomo. Chuo kinatoa kozi kama Journalism and Mass Communication, Public Relation and Marketing, Video Production, TV and Radio Broadcasting pamoja na kozi ya UDJ. Chuo kina walimu wenye uzoefu katika tasnia wenye uwezo wa kufundisha vyema. Chuo kina mazingira rafiki kwa mwanafunzi kujifunza.
Chuo kina vitendea kazi vya kutosha kulingana na kozi. Vilevile chuo kinatambulika na Baraza la Habari Tanzania MCT na kina usajili wa NACTE. Ukisoma Dodoma Media College utapata nafasi ya kutafutiwa sehemu ya kufanyia field, na ukifanya vizuri utatafutiwa kazi. Chuo kinapatikana Dodoma mjini, roundabout ya Bahi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719545301 na 0759154405. Dodoma Media College, chuo bora nchini kwa tasnia ya habari. Wote mnakaribishwa.
The wait is over. Bwana Dodoma moja kubwa ndani ya 2022 inaitwa 2 years anniversary. Ni rasmi sasa, chimbo lako pendwa Dodoma nzima, Liquid Bar and Grill linazaliwa upya na kufanyiwa anniversary ya miaka miwili. Njoo tule bata moja refu, bata moja zito, bata moja nene, lenye kila aina burudani. Vyombo vipo, choma choma na vyakula. Sasa Liquid Bar and Grill si ndio penyewe, kiboko kabisa, burudani sasa. Kijana smart mwenye sauti yake mjini
I wish leo tulewe mpaka tupe.
Kusa yuko tayari kukuimbia live ndani ya Liquid Bar and Grill, huku Mr. Washawasha DJ D Omi akikiwasha vilivyo na playlist ya kibabe.
Shut up and bend over.
2 years anniversary ni Jumamosi ya tarehe 24 Septemba 2022. Njoo tukae pale tule bata ndani ya Liquid Bar and Grill Uhindini Dodoma, na bado tutakoma.
Apple Valley Colleges of Health Science na vyuo shiriki East na West Evan vilivyopo Kigamboni, Dar es Salaam wanakaribisha maombi ya kujiunga na kozi za certificate na diploma. Intake ya Septemba 2022, diploma pharmaceutical science, mwombaji awe na ufaulu wa walau alama 4D4 na kuendelea zinazojumuisha chemistry na biology. Diploma ya utabibu, mwombaji awe na walau alama 4D4 na kuendelea zinazojumuisha chemistry, biology na fizikia. Diploma ya social work, uhasibu, business administration, procurement logistics, mwombaji awe na walau alama 4D4 na kuendelea katika masomo yoyote. VETA certificate na diploma ya laboratory assistance pasi 2 na kuendelea za masomo yoyote. Certificate ya biashara ya VETA, mwombaji awe na pasi 1 mpaka 3. Ada ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu 4. Fomu za kujiunga na chuo zinapatikana vyuoni Kigamboni, Shangwe Complex, Mji Mwema au Somangila Cheka, Silver City karibu na Avic Town. Pia unaweza kujiunga kupitia collegeadmissionportal.ac.tz au piga simu namba 0764 222 999 au 0765 165 108.
Tumeuliza hapa wakazi wa Tabora wanaishi kwenye ile falsafa ya mgeni njoo mwenyeji apone, au mgeni akija ndo hivyo matatizo zaidi yanaongezeka. Ujio wa Fiesta Tabora unawasaidia chochote?
Kwa majina naitwa Hasani na duka letu lipo Tabora nyuma ya benki NMB, wanaitwa Chura Fashion. Sisi kwa Fiesta hii imetusaidia sana kwa sababu inachangamsha mji, masoko yanaongezeka, biashara inatoka, kwa mji unachangamka kiufupi. Na Biashara kwa kipindi hichi cha Fiesta mzunguko huwa unaongezeka, wasanii nini, watu wanataka kodi za kutupia siku ya weekend, kwa ni vitu kama hivyo.
Biashara huwa inakuwaje hasa?
Kwa hiyo mnajikuta mzunguko unasaidia. Hatuwezi kupandisha kwa sababu mzunguko unakuwa ni mwingi, kwa hiyo haina haja hata kupandisha bei. Una faida ndogo ndogo, vitu vinatoka, unachukua hela.
Kanifurahisha alivyosema watu wanataka kodi za Fiesta nini, unajua kodi za Fiesta unazo.
Mambo ya milato, mambo ya kutupia, mambo ya kutupia zile.
Toke vipi hiyo?
Milato.
Mimi naitwa Bonge Klasi, napatikana mtaa wa shule. Ujio wa Fiesta unatusaidia kufanya biashara, maana watu wengine wanatoka mikoa tofauti tofauti na vitongoji tofauti, tunafaidika kiasi fulani. Na kipindi hiki biashara inakuwa ipo at least, wana wengine kama hivyo, wengine baadhi ya wasanii lazima wakuepuke huko, hawana vitu, lazima watafute sehemu yenye maduka mazuri, vijana, wazee, yani mchanganyiko. Hamna, inakuwa kwanzia sema tu mshahara ndio umechelewa kidogo, lakini ingekuwa mshahara mambo yangekuwa mazuri. Lakini yani kwa Tabora tukio la Fiesta mtu uko lazi kuweka bondi, lakini Fiesta sikosi.
Mimi naitwa Rajab Salum, mkazi wa Tabora mjini, Tabora Manispaa. Mimi nafanya biashara ya kuuza nguo za mtumba na special.
Ujio wa Fiesta mkoani Tabora unatusaidia katika mzunguko wa biashara unaongezeka, kwa sababu kuna watu wanatoka wilayani wanakuja mjini, kuna watu wanatoka mikoa jirani vile vile wanakuja mjini hapa Tabora. Inakuwa kabla ya siku mbili, siku moja mpaka siku yenyewe, kwa sababu tukio la Fiesta linakuwa linafanyika kuanzia mida ya jioni, kwa hiyo biashara inafanyika vizuri. Asilimia kubwa wanakuwa ni wanawake. Wanawake, unajua wanawake ni wavaaji ambapo anajua akiona kitu ni hapa hapo, tofauti na wanaume, anaweza akapanga labda mwisho wa mwezi ataenda kununua hivi na hivi, lakini mwanamke hana mipango hiyo. Kutokana na kwamba watu wanatoka sehemu mbalimbali, ina maana wale wateja wa siku zote watakuja na wapya wanakuwa wengi zaidi. Ingewezekana, haiwezi kufanyika zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini kama ingewezekana hata mara mbili kwa mwaka ingekuwa vizuri zaidi. Yaani kama hivyo itasaidia mizunguko wa kibiashara. Sasa hata yani kutokana na watu wanatoka sehemu mbalimbali, sasa hata ukienda kwenye maloji utakuta loji zote zimejaa siku moja kabla ya Fiesta. Kwa hiyo ni sehemu nyingi ambazo watu watafanya sana biashara.
Wewe mkazi wa Tabora, kazi kwako kuitumia fursa. Msimu wa Fiesta upo ndani ya mkoa wako. Gahabibu, tulikuwa tunaulizana mwanzoni kabisa msanii aliojirusha akadakwa, na washukuru sana watu wamejaa DM. Naambiwa Young Dee ndo alijirusha Fiesta uwanja
Ndio. Uhuru.
Uhuru.
wa Uhuru.
Ilikuwa Dar es Salaam.
Na kuna mmoja ananiambia hapa akalalamika sana kuhusiana na pete yake. Mpaka leo hii hakuipata.
Watu wamedaka mpaka pete.
Pete alisema kwamba aliitoa Marekani. Kwa hiyo ikapotea na hakuweza kuipata mpaka leo hii.
Halo.
Kwa hiyo hiyo ya Dar es Salaam ulikuwa unaiulizia Young Dee.
Kila nikifikiria taswira inanijia jinsi ulivyoniingia moyoni mwangu, wakati wa furaha na huzuni, zote ninakupa tabasamu, ninakupaisha kihisia, kukufungulia dunia. Ninakupenda, ninakuthamini, kuwa unachotaka Tanzania. Oh, ninakufungulia dunia.
Leo tena. Mizuka ya leo.
Leo popote nazama,
ZilizoKiki.
chombo chochote nabeba,
Heka heka.
uwe mwembamba umenona,
Chachandu la leo.
leo leo cheza kwa maringo leo, leo ni leo, leo
Leo tena. Karibu tena.
leo ni leo, leo.
Chachandu la leo.
Star Times. Kupitia Star Times ndani ya ST Swahili wiki hii, Aisha na Karim wamepeana talaka.
Maamuzi yaliyotolewa ni kutoa talaka.
Je, Saida atapata nafasi kwa Karim?
Mke wako wa zamani.
Ndani ya Love Trap kila siku saa 3 usiku na kwenye Brothers. Je, penzi la Cardo ndio litahamia kwa Isabel mazima?
Tafunga ndoa baby boy.
Kila siku saa 3:45 usiku katika tamthilia ya Nagen, baada ya Vish kusalitiwa na Vikrant. Je, ataendeleza uadui na Bella? Kila siku saa 4:30 usiku na kupitia channel ya ST Bongo, baada ya pata shika ya warembo 11 kuulizwa na Mr. Right wiki iliyopita. Je, wiki hii nani kuwafuta machozi? Jumamosi saa 4 kamili usiku kupitia Star Times Decoder. Kwa wale wateja wenye vifurushi vya nyota, endelea kulipia kifurushi cha mwezi, tukuonjeshe kifurushi cha juu yake wiki 2 bure.
Mangi, vipi mbona umekaa hasara hasara hivyo? Biashara ufungui, yani uko huko tu. Vipi ahe?
Hamidu, yani nawaza mipango kibao lakini sijui naweza kuikamilisha kwa njia gani. Nawaza kama mtu anipe milioni 10 hivi chapu, ninunue kirikuu kimoja kipya nipige biashara zangu.
Sasa nikwambie kitu Mangi, hizo ndoto zote zaweza kutimia.
Wewe cha kufanya ni kushiriki Pesa Fasta tu, kila kitu kitakuwa vizuri.
Yes, inawezekana kabisa. Shinda Pesa Fasta sasa hivi kwa kubashiri tu kama namba inayofuata ni ndogo au ni kubwa zaidi ya namba ya siku, na ujishindie mara 10 ya dau lako papo hapo, na upate nafasi ya kushinda hadi milioni 10 kwenye jackpot kubwa kila wiki. Ushindi wote huu utaupata kwa shilingi 1000 tu. Sasa kushiriki, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha namba 7 michezo ya kubahatisha, halafu chagua Pesa Fasta na ufuate maelekezo. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mkurugenzi wa Action Online anayofuraha kuwatangazia wananchi wote kuwa wanauza viwanja kwa Kigamboni. Utapata viwanja maeneo ya Kibada karibu na Shangwe. Bei ya kiwanja ni square mita moja shilingi 25,000. Viwanja vya Mbutu vipo karibu na mradi wa NSSF, utapata kiwanja kwa bei ya shilingi 20,000 kwa square mita moja. Morogoro utapata viwanja kwa bei ya shilingi 15,000 kwa square mita moja. Viwanja vipo karibu na station ya reli ya SGR eneo la Kilimanjaro, Morogoro Manispaa. Na Morogoro Kingowila kipo kiwanja cha kuweza kujenga shule. Kiwanja kipo karibu na kiwanda cha tumbaku Alliance One. Bei ya kiwanja hicho ni shilingi 10,000 kwa square mita moja. Viwanja vyote vya Kigamboni, Mbutu na Morogoro vina huduma zote muhimu kuanzia barabara, maji na umeme, na pia vimeshawekwa anwani ya makazi na vimepimwa kabisa. Wekeza na Action Online ili upate kiwanja chenye uhakika. Kwa mawasiliano piga simu 0787 228 900 Dar es Salaam. Morogoro piga simu 0684 044960.
Chuo cha Afya Greenbelt kilichopo Mwanga, Kilimanjaro kinawatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma kwa kozi zifuatazo: Clinical Medicine ngazi ya cheti ni miaka 2 na diploma miaka 3. Kozi ya Pharmacy ngazi ya cheti miaka 2, diploma miaka 3. Uuguzi na ukunga ngazi ya cheti miaka 2, diploma miaka 3. Upgrading kwa wauguzi walioko kazini mwaka mmoja. Clinical Medicine ngazi ya cheti miaka 2 na diploma miaka 3. Ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Hosteli ni bure kabisa, chakula pia kipo. Karibu chuo cha afya cha Greenbelt Mwanga, Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi wapigie 0784 69 63 84 au 0763 05 59 60. Pia unaweza kuapply online kupitia www.greenbedinstitution.ac.tz. Greenbed College kwa elimu bora.
Days to Remember Entertainment na MC Pambe wanakusogezea Bodaboda and Bajaji Festival 2022. Tamasha kubwa litakalowakusanya waendesha bodaboda na bajaji wote mkoa wa Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi hadi 10 jioni pale Gwambina Lounge, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Mlipuko wa burudani utaongozwa na Inspector Harun, D Voice, Lody Music. Kiingilio mlangoni ni shilingi 5,000 tu. Bodaboda na bajaji 70 wa kwanza kuingia watajipatia reflectors mlangoni. Itafuatiwa na special live concert ya Watemi wa Jukwaa itakayoanza saa 1 jioni hadi tukeshe. Hii itawashiwa moto na Nyoshi El Sadat, The Showman and Bogos Music Band, Whozu, Mfalme Farao, Jimmy Manzaka, Melody Mbasa, Kibosho Family The International Drama na surprise za wasanii Lukuki. Tiketi mlangoni itakuwa shilingi 10,000 tu. Wadau wetu watatoka Shirikisho la Bodaboda na Bajaji mkoa wa Dar es Salaam, Kamati ya Taifa Usalama wa Barabarani, taasisi mbalimbali za umma, mashirika binafsi na makampuni. Yote haya ni kwa hisani ya mdhamini mkuu Sky Momoto Limited. Kwa mawasiliano wapigie 0716 1097 02 au 0678 78 83 12.
Tumekita ngoma, tumetupa mawe na sasa tunaweka maneno Fiesta 2022 Tabora, baada ya kushiliza kule nyanda za juu kusi Sumbawanga, na sasa tunaweka maneno kanda ya kati kwa Wanyamwezi wa mkoa mkubwa kuliko yote Tanzania, Tabora. Bata, michezo, shangwe, vipaji, misosi, booze na full burudani katika Fiesta 2022.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Tabora itawekwa maneno na Rayvanny, Jinako, Mabantu, Mickey Singer, Lord Music, Baddest, Platform, Faisal, Young Lunya, Country Boy, Bosho, 20%, Dulla Makabila, Stamina, Nay wa Mitego, Sarafina. Ni Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 9, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kiingilio shilingi 5,000 tu. Imeletwa na Clouds Media Group na kupewa nguvu na Mchongo Pesa, Ping, Tanzanite Hospital, Bambino Bar and Grill, S&M, simu janja ya Vivo, Asam Oil na PPRA.
Fiesta 2022.
Weka maneno.
Chachandu la leo. Star Times.
Tunapewa nguvu na Star Times kwenye chachandu la leo, na chachandu la leo linasema siwezi kukosa milele.
Ndio.
Liende kwa wote ambao mpaka sasa hivi watu wanahisi na kuwasema maneno mabaya kwamba we upati, wewe
Sawa sawa.
Ehe.
kiko wapi, taweza yule.
Wewe wa 4 tu
Siwezi kukosa milele. Na iliende kwa wote ambao kwa sasa hivi wanapitia wakati mgumu. Kama unajua kwa sasa unapitia wakati mgumu, basi amini inshallah kuna siku Mwenyezi Mungu atakunyanyua.
atakufungulia
Wao wamepata wana nini
na wewe ukose
Na
na wewe ukose
una nini?
wewe ukose una nini?
una nini? Huwezi kukosa milele, utapata.
Huwezi kukosa, utapata.
Chachandu linapewa nguvu na Star Times.
Ambako tunasema lipa tukuonyeshe. Na wewe kama ni mtumiaji wa kifurushi kile cha Nyota, aidha ni dishi ama antena, basi lipia leo kifurushi chako cha mwezi mzima, alafu sisi tukuonyeshe na kifurushi kile cha juu yake wiki mbili bure. Yawezekana ni kifurushi cha juu ambacho kinaweza kuwa ni Mambo ama Smart, kwa hiyo ili uendelee kufurahia burudani kibao tu kama ile show yetu ya Hello Mr. Right katika season ya 3. Hii ni kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku, na kama ulivyoona wiki iliyopita warembo wakitoa machozi kumlilia Mr. Right. Je, wiki hii nani kuwafuta machozi? Kwa hiyo yani usikose hii Husna Abduli kupitia ST Bongo. Lakini kama itoshi, kuna tamthilia kali za Kiswahili na Kihindi kupitia Mambo TV. Kwa hiyo la kuzingatia kwenye ofa hii, basi lipa tu tukuonyeshe, ili kwa wale ambao wanaotumia kifurushi cha mwezi cha Nyota tu ndio ambao watakuwa wanahusika, lakini kwa wale ambao watabadili kifurushi kutoka kikubwa kuja cha chini, wale watakuwa hakiwahusu kwenye kifurushi hiki cha Nyota. Ni wale wenye kifurushi cha Nyota tu ambacho Habibu kinawahusu hii ofa hii ya wiki mbili.
Kuangalia.
Na ofa hii Husna ni mwezi huu tu wa 9.
Sawa.
Utakapoisha mwezi huu wa 9, basi ofa hii itakuwa nini?
Inakuwa imekwisha.
Imekwisha.
Sawa. Sasa bwana, kuna mshindi mmoja kupitia Tatu Mzuka alishinda shilingi milioni 20. Umenielewa eh? Na huyu bwana alisema nia yake kubwa kabisa anataka kununua gari. Yaani aliweka malengo kwamba mimi nikishinda tu Tatu Mzuka nanunua gari.
Yeah.
Sasa ndo maana yake.
Kweli bwana ameshanunua gari. Na hela yake nyingine iliyobaki ana mipango mingine ya kuongeza mashamba yake zaidi.
Yeah.
Anaitwa bwana Erasto Peter, yuko Kilosa Morogoro, alishinda kama wiki mbili kabisa.
Mimi nampongeza sana Erasto kwa kuwaza kununua gari na kununua kweli.
Ehe. Ndio ilikuwa kiu yake.
Yajayo atayajua mwenyewe, lakini ile kiu kashafanya nini?
Atajua mwenyewe.
Kashaikata.
Habari ndio hiyo.
Sasa hiyo ni kupitia Tatu Mzuka. Hata kama wewe una lengo lako lolote na jambo lako lolote umepania unataka kufanya lakini umeshindikana kwa sababu pesa yako ni ndogo, shiriki kucheza Tatu Mzuka, itakupatia mtaji ama itakupatia pesa ya kuweza kutimiza jambo lako. Kwa hiyo kila wiki Tatu Mzuka wanagawa mamilioni kwa mtaji wa shilingi 1000 tu, na wiki iliyopita jumla shilingi milioni 97 zilitoka kwenda kwa washindi mbalimbali. Hii milioni 97 imetoka kwa zile kila baada ya dakika 5 ambazo nakuwa nawaambia hapa. Yaani ukishiriki tu kucheza baada ya dakika 5 draw inachezeshwa. Sasa hapa imetoka shilingi milioni 97, yani imeenda kwa watu tofauti tofauti. Hapa sasa kuna walioshinda 200,000, 500,000, milioni, milioni 1 na 500,000, milioni 2. Mtu anashinda kuanzia 200,000 mpaka milioni 6 kwenye ile kila baada ya dakika 5. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kushiriki kucheza Tatu Mzuka, na kukumbusha tu namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi utaweka shilingi 1000. Shiriki mara nyingi uwezavyo, ndio unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata ushindi wa kuwa milionea na kuweza kutimiza ndoto zako. Sasa kwa maelezo zaidi wapigie simu Tatu Mzuka, namba ni 0659 070 070. Halafu waelezee, nataka jamani kushinda na mimi niwe milionea, nataka kujenga, nataka kununua kiwanja, nataka kununua gari kama alivyonunua bwana Erasto. Basi utapewa maelekezo na utacheza vizuri kabisa kupitia Tatu Mzuka. Tatu Mzuka tunakwambia tunaupiga mwingi.
Vivo Smartphones kama ndio imekuwa official smartphone ya FIFA World Cup 2022. Sisi kama CMG Clouds Media Group ni kina nani tusiweze kuitambua eh? Hiyo Vivo sisi ni kina nani?
Ndio.
Basi kutokana na hilo tunaitambulisha na tayari tumekwisha itambulisha rasmi ya kwamba Vivo Smartphone ndio simu ya msimu wa Fiesta 2022. Tumeitambulisha kwamba ndio rasmi kabisa, official kwa mwaka huu.
Official simu ya
Good news ni kuwa Vivo Smartphone zitakuwepo kila mahali ambapo shangwe la Fiesta litakuwa huko.
uwanjani.
Hii maana yake ni kwamba wakazi wa Tabora, Vivo inakuja huko kwa ajili yenu. Kwa hiyo ile siku mtakaoingia pale uwanjani, basi jua kwamba hizi simu zitakuwepo.
Zitakuwa zinapatikana vile vile katika maduka ya simu nchi nzima. Ukitembea Tabora katika maduka ya simu utazipata, tayari zimekwisha fika.
Sawa, lakini kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 35, msimu wa Fiesta mwaka huu 2022 umekuja na mchongo mzuri sana kwako wewe pamoja na wenzio. Kinachotakiwa ni wewe tu kuwa kwenye kikundi na vijana wenzako, halafu mkajisajili kwenye mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma, yani PPRA. Na hii ni kwa sababu zimetengwa bilioni 900 ambazo ni kwa ajili ya vijana ambao wako kwenye vikundi kuweza kuzifaidi hizo pesa. Sasa popote ulipo Tanzania, kijana, hii inakuhusu, changamkia, huu ni mchongo. Wewe pamoja na wenzako wekeni kikundi chenu, basi nendeni mkajisajili, orodhesheni majina yenu na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA, kisha omba tenda faster. Sasa kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea www.ppra.go.tz au kwenye social media, kwenye akaunti zao za Instagram ambazo ni PPRA_Tanzania. Kwenye Twitter wanatumia hivyo hivyo PPRA Tanzania, Facebook PPRA Tanzania kwa herufi kubwa. Lakini pia PPRA ipo ground na timu ya Fiesta sasa hivi. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza ukaenda pale ukiwa na timu ya Fiesta ukauliza, jamaa naombeni timu ya PPRA, unakutana nao wanakuelekeza. Na hivi ndivyo namna mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA wanavyoweka maneno katika msimu huu wa Fiesta mwaka 2022.
Siwezi kukosa milele linaenda maalum kwa wote ambao kwa kipindi hiki wanapitia wakati mgumu. Naomba niwaambie hamwezi kukosa milele hata siku moja.
Tena
Mungu yupo. Muhimu kuamini tu na kukubali.
sana
Pambana.
Ili limfikie my brother Carlos Mbotoni akiwa Kurasini. Wapi dada yetu Raufa Rungu, maduka mawili cha ng'ombe pale, anaenjoy na leo tena. Lakini pia chichando hili limfikie Mami Usna akiwa Mbeya kule maeneo ya Sai pale 88 ndani ya G Town Hotel. Wapi Karim Hospital, mzee wa magari Kinondoni.
Mwachie Mungu, mwachie Mungu tu.
Wapi Atibu Mwanatanga?
Kabisa.
Wapi?
Malonja ananiambia wewe sasa.
Naona mimi nikaja huko.
tena.
Sasa hii Malonje maana yake ni mgombania goli au?
Anataka kuipata leo tena.
Muomba Mungu achoki jamani. Wewe ukichoka imani yako ndogo. Wapi Kiranga dereva wa bajaji Mwananyamala? Achoki muomba Mungu jamani. Nasikia maneno haya. Jamani, muomba Mungu hachoki.
Maneno ya dunia hayo.
Ukiona unachoka kuomba Mungu basi imani yako haba.
Kikubwa kidogo
Changu changu.
Wapi MC Kadogo?
nipatacho naridhika, nitamshukuru Mungu kwa kila anachonipa. Kikubwa kidogo changu nipatacho naridhika, nitamshukuru Mungu kwa kila anachonipa. Hata mkinicheka sawa, sitokata tamaa mimi, na hata mkinitenga poa, siku nitafanikiwa mimi.
We
Tena
Wapi Gasala Zongo mzee Morogoro?
Hata mkinicheka sawa, sitokata tamaa mimi, hata mkinitenga sawa, siku nitafanikiwa mimi.
Wasalimia Waluguru.
Umasikini si kilema, ni jala yake Muumba.
umasikini sio kilema. Wewe
Sina gari wala nyumba,
Wapi Papa Muchicha mzee wa Kinondoni?
sina hema.
na pumzi na hema
Umasikini si kilema, ni jala yake Muumba.
tena.
Sina gari wala nyumba, na pumzi na hema.
Anasema Mama Dude yuko live anatusikiliza ndani ya leo tena hapa. Basi enjoy Mama Dude ya chachangu. Vipi mwanao jambo?
Hey.
Wera.
Mambo ya dunia.
Kosa ndo ilivyo, hakuna loshujaa.
Alo, shujaa yuko wapi? Anyoshe mkono juu.
Kama subira minayo, imani imenijaa.
Ah!
Pata
Unaona kuhusu hayo?
Ndio maana yake.
kukosa ndo ilivyo, hakuna loshujaa.
Shujaa yuko wapi?
Mungu mitihani kaweka, siku maua unyauka,
Sana.
Hata maua yananyauka.
stori pia uisha, kumbukumbu hufutika, tajiri hufilisika, masikini hutajirika, yote yanamaanisha maisha hubadilika. Mungu mitihani kaweka, siku maua unyauka, stori pia huisha, kumbukumbu hufutika, tajiri hufilisika, masikini hutajirika, yote yanamaanisha maisha hubadilika.
Wapi Salma Ngwila?
Ya Karima, kheri nijalie, penye uzito wepesi nifanyie, palipo na kiza taniwashie, maisha yangu yaninyoke.
Nimeingia kwenye group la wana Tanzania.
Karima, kheri nijalie, penye uzito wepesi nifanyie, palipo na kiza Allah
Namuona Robert Jackson Robertus. Lakini pia namuona Frank Kachelewa.
maisha yangu yaninyoke.
Wapi Tito Matango Pori? Nimeingia kwenye group la wana Tanzania hapa. Umeona eh?
Subira uvumilivu nguzo ya mja
Wapi official Mkerewe?
hakuna aliye sahihi milele awe njema. Anayepanga ni Jalali, nikimwomba atoninyima.
Hatari.
Hapo sasa wewe.
Mmeona eh?
Wakati wa kuvua mawigi ndio huo.
Umeona
Vua wigi upumue.
eh?
Jangara macho hilo nakshi nakshi mwende taarabu majiji.
Robert Rajabu anasema Chachandu fire moto. Nimeingia kwenye group hapa la wana Tanzania. Hatari. Niko nao hapa.
Wewe
Tito Matango Pori anasema ujumbe umefikia Zubra Junior.
hawezi kukosa milele.
Umeona eh? Hatari. Comrade Saidi Saidi anasema Chachandu sio poa. Umeona eh? Bwana wapi MC Fikirini kutokea kule Kilimanjaro Moshi.
Siwezi kukata tamaa.
Wapi Joseph Vizo?
Wewe. Ha.
Leo tena.
Vyombo sasa, kula vyombo, kula vyombo, kula vyombo.
Bwana kula bombo, kula bombo, kula bombo, kula bombo.
Masikini wajatumiwa na kupata Mungu ndo anajua. Masikini waja
Bana, vyombo vimetulia hivyo. Vyombo vinakwenda.
Vombo vombo vombo.
Hatari.
Chachandu la leo.
Star Times kupitia Star Times ndani ya ST Swahili wiki hii, Aisha na Karim wamepeana talaka.
Maamuzi yaliyotolewa ni kutoa talaka.
Je, Seida atapata nafasi kwa Karim?
Mke wako wa zamani.
Ndani ya Love Trap kila siku saa 3 usiku na kwenye Brothers. Je, penzi la Cardo ndio litahamia kwa Isabel mazima?
Tafunga ndoa baby boy.
Kila siku saa 3 na dakika 45 usiku katika tamthilia ya Nagin, baada ya Vish kusalitiwa na Vikrant. Je, ataendeleza uadui na Bella? Kila siku saa 4 na nusu usiku na kupitia channel ya ST Bongo baada ya pata shika ya warembo 11 kulizwa na Mr. Right wiki iliyopita. Je, wiki hii nani kuwafuta machozi? Jumamosi saa 4 kamili usiku kupitia Star Times Decoder. Kwa wale wateja wenye vifurushi vya nyota, endelea kulipia kifurushi cha mwezi, tukuonjeshe kifurushi cha juu yake wiki 2 bure.
Mishe zetu ni alama ya uthubutu, shindi wangu ni wako pasu kwa pasu, na kuita tulianzisha usawa huu, mchongo mali usikupita hata kiduchu, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi, kizazi cha kidigitali kidigitali, ni muda wa kujivinjari kujivinjari, stresi tunazitupa mbali zitupa mbali, wakishua ndo mchongo zama ndani, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi, haina ugaigai hai, mwendo wa tigo haikatai.
Karibu katika ulimwengu wa wakishua kutoka Tigo pekee. Furahia fursa kwenye ulimwengu wetu wa kidijitali kila kona ya Tanzania. Pakua app ya Tigo Pesa, app ya Boomplay na WhatsApp jina na namba yako kwenda 0714 100 100 kupata line bure.
Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi DECA kilichopo jiji la Dodoma anapenda kuwatangazia wanafunzi wapya waliochaguliwa kujiunga na chuo kwa kozi za utabibu, famasia, maabara, ustawi wa jamii, afya ya jamii na uuguzi na ukunga. Kwa usajili utaanza tarehe 19 mwezi wa 9 2022. Kwa wale ambao hawajaomba waje moja kwa moja chuoni, watajaza fomu za kusajiliwa. Usajili utafanyika chuoni Decohas Campus ya mjini iliyopo mkabala na hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kwa maelezo zaidi wapigie 0674 102 102 au 0763 102 102 au tembelea tovuti www.decohas.ac.tz. Kumbuka, chuo kitafunguliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 9 2022. Hivyo wanafunzi wote mnaombwa kufika na kusajiliwa mapema. Imetolewa na mkuu wa chuo cha Decohas.
The king of the best melody, the king of rumba music, the one and only Christian Bella anakupa show maalum ya mamelodi, masauti na mapenzi. Bella hajaachaga kutufurahishaga, anaimbaga vitu visivyochoshaga, na safari hii anatupa kitu cha kifalme. Itakuwa kama hadithi njoo utamkolea. Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 10 pale Tabata Hotel kwa shilingi 10,000 tu unapata kitu cha kifalme. Christian Bella, mamelodi, masauti na mapenzi live na Malaika Music Band.
Huduma ya Maana kwa kushirikiana na kamati za maandalizi ya semina za Mwalimu Christopher na Diana Mwakasege jijini Dar es Salaam wanakuletea siku 5 za semina ya neno la Mungu katika viwanja vya iliyokuwa Tanganyika Packers Kawe kuanzia Jumatano tarehe 12 mpaka Jumapili tarehe 16 mwezi wa 10 2022 kuanzia saa 8 kamili mchana hadi saa 12 jioni kila siku. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa kwa jina la Yesu. Wote mnakaribishwa, mkaribishe na mwingine. Kwa mawasiliano wapigie 0754 26 43 90. Kinyerezi Kifuru Kumenoga ni ndani ya G7 Garden and Sports Lounge ambapo wanakuletea burudani ya aina yake. Ijumaa tarehe 23 utapata playlist ya kipekee kutoka kwa DJ Chapa kutoka Clouds FM. Jumamosi ya tarehe 24 kutakuwa na live band kutoka kwa wakali wa burudani Twanga Pepeta, na kumaliza mwezi Septemba ndani ya G7 Garden and Sports Lounge. Ratiba iko hivi: Ijumaa tarehe 30 Septemba atakiwasha DJ Zero kutoka Clouds FM. Jumamosi ya tarehe 1 Oktoba atakiwasha DJ Delvic ndani ya G7 Garden and Sport Lounge iliyopo Kinyerezi Kifuru ni mwendo wa vinywaji, nyama choma pamoja na makangi ya kila aina. G7 Garden and Sports Lounge. Pia kuna lodge yenye vyumba vya kisasa, parking ya kutosha na ndiyo sehemu pekee ambapo watoto wa mjini wanakutana. Wasiliana nao kwa namba 0713 2973 26 au 0653 2688 79.
Kampuni ya Land General Planning inayofuraha kuwatangazia wananchi wote kuwa wanauza viwanja katika maeneo yafuatayo: Kibaha maili 1, utapata viwanja vyenye ukubwa tofauti kulingana na mahitaji yako. Viwanja hivyo vipo kilomita 3 kutoka barabara ya Morogoro. Viwanja hivyo vinauzwa kuanzia milioni 2 na kuendelea. Kibaha kwa Mfipa, viwanja vipo kilomita 3 kutoka barabara ya Morogoro na pia vipo umbali wa mita 500 kutoka kituo cha afya cha Galagaza, navyo vinauzwa kuanzia milioni 2 na kuendelea. Kibaha picha ya ndege, viwanja vipo kilomita 3 kutoka barabara ya Morogoro na pia kuna viwanja Kibada Kigamboni, viwanja vipo kilomita 1 kutoka stendi ya Kibada. Viwanja hivi vipo vya makazi na biashara, utaweza kununua kuanzia milioni 4 na kuendelea. Pia Land General Planning Company wanayofuraha kuwajulisha kuwa kuna viwanja maeneo ya Muhahala na Kipondoda Manyoni. Viwanja hivyo utaweza kununua kuanzia milioni 1,500,000 na kuendelea. Kumbuka viwanja vyote vimepimwa. Pia huduma zote za kijamii kama umeme, maji, shule na vituo vya afya vipo. Kwa mawasiliano zaidi wapigie 0762 68 48 61 au 0715 13 61 80 au tembelea ofisi zao zilizopo Kibaha maili 1 na Magomeni Mapipa.
Nyie, nimeona mwanzo mpaka mwisho.
Alochukua mume wangu kwanza hajiwezi, na dela la 6,000, yana anafikia 2,000. Inahusu.
Kulia nataka, kucheka nataka.
Heka heka. Heka heka na Tigo pamoja na
Omo, mkali wa madoa sugu.
Sabuni ya unga ya kufulia ya Omo mkali kabisa wa madoa sugu pamoja na mtandao wa Tigo ndo tupo nao hapa kwenye heka heka ya leo hii, ambapo unaambiwa sabuni yako unayoiaminia ya Omo sasa hivi imeboreshwa zaidi kuhakikisha nguo zako zinaendelea kupata ule mng'ao unaostahili sambamba na kuziacha na manukato amazing, na manukato haya yanadumu kwa siku 14.
Ndio.
Omo ndio sabuni ambayo imethibitishwa kuwa inaondoa madoa sugu kwa urahisi zaidi, lakini pia ni rafiki kwa mikono yako. Kwa kiasi kidogo cha sabuni ya Omo unaweza ukang'arisha nguo ndani ya muda mfupi. Jali muonekano wako kwa kufua na sabuni yenye viwango vya kimataifa. Jipatie sabuni ya Omo iliyoboreshwa na kupewa muonekano mpya na ujazo wa tofauti katika duka lililokuwa karibu yako. Omo, mkali wa madoa sugu.
Omo ni mkali wa madoa sugu, lakini pia tuna Tigo sasa hivi ambako tunakwambia mchongo wa kwanza wa kishua kutoka Tigo ndio hapa Gea Bibu. Furahia kusikiliza mziki bure kwenye ile Boomplay kwa shavu la kishua kabisa kila kona ya Tanzania. Yaani mchongo uko hivi. Wakishua mziki ni kwamba umeshalipiwa, kwa hiyo cha kuzingatia ni kufurahia tu chaguo lako la ngoma kali za Bongo Afrika lakini duniani kutoka Boomplay. Kwa hiyo nunua kifurushi chako chochote kile kutoka Tigo au nesa nesa na mangoma bure kabisa, kwa vile wakishua Tigo tunapendelewa pia, ambako hapo utapata punguzo lile 30% kila unapojiunga na malipo ya premium kutoka Boomplay. Kwa hiyo kupata mchongo huu amazing, nunua kifurushi chochote kile cha Tigo kupitia nyota 147 nyota 00 alama leli au kupitia Tigo Pesa app au kwa wakala yoyote wa Tigo Rusha nchi nzima, kisha unakuwa unapakua ile au unakuwa unaboresha app yako ya Boomplay, alafu unakuwa unakula mangoma ya kishua. Ni bonge moja ya mchongo Husna Abdul Nagea, ambako kwa sisi ambao tunapendaga ile mangoma kusikiliza tunakuwa tuna enjoy hapa kutoka Boomplay.
Kusikiliza muziki nini? Mna enjoy.
Tunakwambia Tigo, live it, love it.
Love it. Sawa, lakini pia mimi nataka nikupatie namba ya simu ambayo ni ya magodoro ya Tanfoam yanayopatikana Tanzania nzima sasa hivi. Magodoro haya yapo, usipate tabu ya kulala ukaamka umechoka au siku ukiwa umelala unahangaika kutokana na godoro ambalo unakuwa umelitumia. Piga simu namba ya 0789 210 210 au 0759 210 210 ili uweze kutoa oda ya godoro unalohitaji. Unaweza ukafika kiwandani ukachagua, kwa sababu kuna magodoro aina tofauti tofauti na yana ujazo tofauti tofauti kulingana tu na mahitaji yako, kwa sababu wanao magodoro maalum kabisa Tanfoam hawa, magodoro ya kukunja na kukunjua. Yako magodoro ya Tanfoam Lolita ambalo godoro ndani linakuwa na spring. Kuna Tanfoam Pedic kwa ajili ya wale wenye matatizo ya uti wa mgongo.
Na godoro hili liko la sehemu mbili. Kuna sehemu ya juu kwa ajili ya kutibu ambako ni kugumu, lakini pia kuna sehemu ya chini ambako ukishapona unaweza ukageuza godoro lako na ukalala kwa starehe kama kawaida. Lakini pia vile vile wana magodoro ambayo yana cover imara, kuna magodoro ambayo yana cover nyepesi. Kwa hiyo ni wewe tu kusema unataka godoro la aina gani kutoka Tanfoam. Lakini bila kusahau wanayo mito, wana foronya, wana duvet, wana mashuka, wana mataulo, vyote hivyo vinapatikana Tanfoam. Sasa Tanfoam unaambiwa alinunua babu mpaka mjukuu analilalia.
Mpaka mjukuu.
Analitumia.
Heka Heka na Tigo pamoja na
Omo, mkali wa madoa sugu.
Haya, twende kwenye heka heka ya leo.
Ndiyo ambapo leo bwana inatokea Moshi, Kilimanjaro, Ndio ambako tukio limetokea.
Moshi.
Ni bwana, kuna tukio moja limetokea la kusikitisha sana ambapo nilizungumza, tuseme huyu ni mama mkubwa wa hao watoto.
Kilimanjaro kumetokea nini tena?
Yaani watoto walienda kucheza kwenye nyumba ya jirani na ni kawaida yao. Na hao watoto tunawazungumza hapa ni watoto wadogo tu, miaka 3 na miaka 2. Yaani sio watoto wakubwa wadogo dogo, lakini hawachezi mbali na nyumbani kwao, yani nyumba ya jirani. Sasa wakati wanacheza, muda wa kucheza umekwisha, mama wao anawatafuta kwa ajili ya kwenda kuwaogesha, jioni ishaingia, akawa wale watoto hawaoni. Wale watoto wenzake watu walikuwa wanacheza nao, wakuwafuata kuwauliza, nyinyi wenzenu wako wapi? Wanasema hatujui, walikuwa hapa, walikuwa hapa, walikuwa hapa, walikuwa hapa. Kwa hiyo zoezi la kwanza kutafuta watoto likaanza. Watoto tafuta, alienda upande huu, wanaenda upande huu. Unajua tena ikishatokea jambo kama hilo, wanakwenda polisi, wanakwenda msikitini, wanakwenda ili mradi tu kutaka kujua hao watoto nani amefanya nini, amewachukua.
Amechukua
Lakini sasa mwisho wa siku wale watoto wakaja kupatikana kwenye eneo. Kwa mujibu wa mama mkubwa, watoto wanasema umbali ni kama viwanja vitatu vya mpira kutoka kwenye nyumba ambako watoto wanaishi.
mita 300 hiyo.
Yaani ni parefu, Ndio watoto yani kwa hali ya kawaida wanasema watoto hawawezi kwenda kule peke yao. Yaani kama mtu labda aliwachukua akaenda nao, sasa hiyo eneo kuna mto. Kwa hiyo watoto wakakutwa wako ndani kwenye huo mto tayari wakiwa washafariki wote wawili. Ndio kilichotokea. Lakini wakiwa wamevaa nguo zao tena chini walikuwa wamevaa vieboebo. Mmoja akakutwa yuko na eboebo moja, mwingine kiebo. Yani haijulikani. Yani watu unajua inashindwa kuwaelewa kwamba watoto wameenda wenyewe. Lakini pia wanasema huo mto uko kwa chini, yani kama mtoto kuingia sijui labda iweje mpaka aporomoke aingie kwenye huo mto. Sasa tumsikilize mama mkubwa ambaye nimezungumza naye, yeye ndio alikuwa ananielezea jinsi tukio lilivyokuwa limetokea.
Kijijini kwetu kumetokea tukio baya sana. Mdogo wangu alipotelewa na watoto wake wawili, miaka 2 na miaka 3, walikuwa wanacheza kwa jirani. Basi alienda kuwachukua ile waogeshe majira ya saa 11 jioni. Alipofika wanapochezea hakuwakuta, ikabidi aanze kuwatafuta hapa na pale, maana ni watoto ambao wanachezaga kwa majirani. Amewatafuta mpaka majira ya saa 1 watoto hawakuonekana. Basi ikabidi aambie watu tofauti tofauti ili wamsaidie. Kwa kweli tuliwatafuta wale watoto mpaka majira ya saa 5 usiku hatukufanikiwa. Basi ikabidi waende wakaripoti kituo cha polisi Himo, maanake kwetu ni huku Marangu Komela. Ikabidi waende Himo kutoa taarifa. Walipewa rabii, wakarudi nyumbani wakalala. Asubuhi tukaamka,
Umeona? Kwa hiyo asubuhi walivyoamka sasa, yeye huyu mama mkubwa pamoja na mama wa mtoto ikabidi watoke kwenda Machame kwa ajili ya kwenda yani upande wa baba yao hao watoto, kwa sababu baba na mama walikuwa wamegombana. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano fulani hivi kwamba nani achukue watoto na nini. Kwa hiyo wakahisi huenda labda baba kaja kuwachukua watoto kinyemela, wanahisi.
Wakawa wanahisi.
Kwa hiyo waende kule wakaulizie watoto mmewachukua.
mimi na mdogo wangu huyo ambaye watoto wake walipotea, ikabidi tuende alipokuwa amezaa, maana alizaa tu watoto wake huko Machame. Baada ya kuteseka kwa mume huko, akarudi nyumbani na hao watoto wake. Kwa hiyo tuliwaza labda baba yao alikuja akawaiba, kwa sababu walikuwa wametofautiana, lakini tulipofika kule tulikuta wenyeji walituambia hawajawachukua hao watoto. Basi ilibidi turudi nyumbani, lakini tukiwa njiani maeneo ya Marangu Mtoni, nilipigiwa simu nikaambiwa watoto wameonekana, lakini wamekutwa kwenye mto wamekufa. Kwa hiyo mimi nilikuja na yule mdogo wangu tukafika nyumbani, nikamwacha, ikabidi nikimbilie kule mtoni kuangalia kweli watoto wamekufa.
wako wamewekwa ndani ya maji. Sasa sijui, yani hata sielewi.
Baadaye polisi wakaja, wakafikishiwa taarifa, wakaja kwa ajili ya kuja kutoa wale watoto.
Basi polisi walipigiwa, wakaja wakawatoa watoto, wakapelekwa hospitali ya Kilema ambayo ipo Marangu. Kilema ikaonekana kwamba kuna vipimo ambavyo havipo, wakapelekwa hospitali ya KCMC ambapo leo wanafanyiwa uchunguzi. Kesho tutawazika huko Machame, maeneo ya Kimashuku. Kwa hiyo jamani, wazazi wawe makini na watoto. Watoto wanapotea sana, matukio ni mabaya.
Bado hawajazikwa?
Tayari jana.
Ah, ndo amezikwa jana.
Huyu nilizungumza naye juzi. Kwa hiyo jana ndo alikabidhiwa na maziko akafanyika huko Machame, ndo babani kwa hao watoto nyumbani kwao.
Kwa hiyo nini kilichotokea ndo jeshi la polisi bado hawajatoa.
Hawajui, Wanaendelea na uchunguzi.
So wanaendelea na uchunguzi?
Ndio maana tulimpigia simu kamanda leo, lakini wakasema kamanda yuko na waziri mkuu, wako kwenye nini sijui, kuna jambo lilikuwa linafanyika Moshi, kwa hiyo hatukumpata. Kutaka kujua katika uchunguzi wao labda wameona nini. Wale watoto walikwenda wenyewe, kuna mtu alienda nao, kuna jambo gani ambalo limetokea.
Yeah.
Basi ukimpata kamanda kesho utatupa taarifa.
Nitawaambia kama kuna chochote ambacho kimetokea, lakini wenyewe mpaka dakika hii hawaelewi. Hawajui kabisa kitu gani
Kwa hiyo waliwekwa pembezoni mwa mto.
ndani ya maji.
Yale maji yanakuwa yametulia yaani.
Yametulia. Ngoja nina picha panda kuja. Walikuwa ndani ya maji.
Wewe tena unataka kumaanisha mzazi.
Hapana.
Husna, kikweli ni tukio la kusikitisha, lakini pia kwa jeshi la polisi kama hivyo Geo anavyosema, kwa uchunguzi wa awali lazima watakuja na taarifa. Kwa sababu katika mazingira kama hayo jeshi la polisi
Na ndio maana walienda kuwafanyia postmortem.
Kuweza kujua nini kimetokea, si ndio eh?
ya lazima kujua nini ambacho kimetokea. Na wao wenyewe jeshi wanajua, hata kama kuna mtu aliwashika wanajua kabisa.
Miaka 2 na miaka 3, watoto wadogo sana.
Yeah.
Wadogo, yani ndio wanawaza kule wameendaje kwa sababu ni
Yeah. Wameendaje?
Ni mbali.
mbali. Ndio maana ni hizo ni hisia tu sasa za watu. Kuna mtu amewapeleka, lakini huyo mtu ni nani? Lakini kwa ukiwatizama
Hiyo nyumba ya jirani ambayo ameenda kucheza, huyo mama ametoa maelezo gani?
hawakuwepo, watoto ndio walikuwa wanacheza, watoto wa nyumba jirani wao wameingia ndani, wanasema wenzao na wenyewe walikuwa wanaondoka, waliwaacha kile kicha miaka 3 kinaondoka hivi na mdogo wake ndio, yani hivyo. Tunajua watoto. Yani hata yani hakuna wanachokiongea kinachoeleweka. Kwa hiyo ndio hivyo, hata mtu alionekana tu kawashika wale watoto mkono kuondoka nao, hakuna mtu anasema kwamba tumeona labda na mtu fulani, hamna.
Hakuna. Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi, amina.
Amen.
Tuache sasa jeshi la polisi likiendelea na kazi yake.
Kazi yake.
Ukimpata kamanda kesho unaweza ukatupa taarifa zaidi.
Sawa.
Heka Heka na Tigo pamoja na
Omo, mkali wa madoa sugu.
Mchongo wa kwanza wa wakishua wa Tigo ndio huu hapa. Kunesanesa na mangoma bure kwa shavu la Boomplay kutoka Tigo pekee, kila kona ya Tanzania. Nunua kifurushi chochote usikilize mziki bure kutoka Boomplay. Kufaidi hiki na vingine vingi amazing. Nunua kifurushi chochote kisha pakua au boresha app ya Boomplay, halafu kula mangoma bure. Upendeleo kwa wakishua haujaishia hapo. WhatsApp jina, namba yako na mahali ulipo kwenda 0714 100 100 tukuletee line bure popote ulipo.
Wakiuliza mkalima doa kusema Omo inafaa. Sasa Omo imeboreshwa kwa nguvu zaidi. Tikisa tikisa, povu limejaa, muonekano mpya na ujazo wa kila saizi. Muda kidogo, nguo imeng'aa. Ukichukua iweka Omo inang'aa.
Sabuni yako pendwa ya Omo imeboreshwa na sasa inapatikana kwa ujazo tofauti tofauti. Omo, mkali wa madoa sugu.
Fahari ya mwili na akili huchagizwa na kulala vizuri, na ndiyo maana Tanfoam ni godoro namba 1 Tanzania. Jipatie godoro lako la Tanfoam Lolita, godoro la spring lenye unene wa inchi 10 na kitambaa kizito kukustarehesha zaidi, au Tanfoam Premium, godoro la density ya juu lenye kitambaa laini na unene wa inchi 10. Tupigie sasa kujipatia godoro lako.
Tanfoam alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Ndugu mwananchi, sikiliza hii. Kuna viwanja vizuri
vilivyopimwa na wataalamu wa mambo ya ardhi. Viwanja hivyo vinapatikana Mlandizi. Bei yake basi shilingi 300,000 tu. Utajipatia kiwanja kikubwa kilichofyekwa tayari kwa ujenzi. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0764 13 13 14. Viwanja hivyo vinapatikana Mlandizi, kiwanja kikubwa kwa bei rahisi kabisa kwa shilingi 300,000 tu. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0694 00 44 44. Wote mnakaribishwa.
Ya moto wa mabaridi, vyovyote unavyoona freshi tumbona ina raha mfano jazo mwingi zaidi, yani ulionona uinywe kila kona kwa shilingi 500 tukiwa na marafiki, kinywaji chetu wenzako sisi, huku tunacheza muziki kwa chakula makukata kiu.
Burudika na Pepsi Max 7 Up Free. Unadhani inaishia hapo tu? Hapana! Sasa kuna ingizo jipya la Mirinda Orange Free, zote zikiwa na ujazo wa mililita 500. Mjini tunasema mkubwa wao kwa shilingi 500 tu. Soda pendwa kwa bei pendwa.
Je, unahitaji dry cell maintenance free solar battery imara na madhubuti? Tumekuletea Gold Star Solar Battery Original ambayo inafanya kazi kwa 100% kwenye solar na backup systems. Ndiyo, Gold Star Solar Battery inapatikana kwenye ujazo wa N7, N12, N18, N26, N42, N50, N65, N70, N100, N120, N150 na N200. Ujazo wote unapatikana. Gold Star Solar Battery inadumu miaka mingi. Jipatie Gold Star Solar Battery sasa kwa jumla na rejareja kutoka Swaminati Trading, duka lililopo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, mkabala na stendi mpya mabasi yaendayo Mbagala, kabla ya Relini. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0679 35 12 19 au 0683 30 00 01. Gold Star Solar Battery ni mwanga wa Afrika.
Alo Mudi.
Sema baria, zuka.
Mzuka umezipata?
Nini tena kamanda?
Kuwa Fiesta Tabora ni Jumamosi hii ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu na kushtua mapema.
Aisee, umetisha sana mwanangu. Ngoja nikadake kodi za kutupia kabisa yani. Vipi Shemela, jambo?
Kausha baba.
Fiesta 2022. Weka maneno.
Haya jamani, taarifa nzuri ni kwamba hatimaye bwana Amos Michael, huyu ni mkazi wa Dodoma, ndiye mshindi wetu wa jackpot pesa fasta ile, ambako amejishindia shilingi milioni 1 kwa mtaji wa shilingi 1000 tu, ambako Vodacom akishirikiana na Pesa Fasta wapo tayari kutumia ama kutimizia wewe malengo yako kwa ushindi hadi shilingi milioni 10 kwenye jackpot kila siku ya Jumatano. Sasa tumeanza kwa vitendo ambako jackpot ijayo pesa inakwenda kuongezeka kwa kasi hadi kufikia shilingi milioni 10. Kwa hiyo kumbuka, huu mchezo ni rahisi tu kukupa pesa ile chap kwa kuchagua namba kama ni kubwa au ndogo kulingana na namba yako ile au namba yako ya siku ile Gabibu. Lakini kwa taarifa tu, tangu tumeanza mpaka sasa tumeshatoa shilingi milioni 160 kwenda kwa wachezaji wa Pesa Fasta. Tunakwambia ukicheza sasa tiketi yako inaweza kushinda mara mbili, kwa maana ushindi wa mara 10 ya dau lako papo hapo. Lakini jackpot hadi milioni 10 kila siku ya Jumatano saa 3:45 usiku inakuwa inatoka. Sasa nikwambie tu jinsi ya kushiriki kucheza hii Pesa Fasta. Piga nyota 150 nyota 00 kisha alama leli, bonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha namba 7 pale chini utakutana michezo ya kubahatisha, kisha unaweka pale namba 1 unakutana mchezo wenyewe husika Pesa Fasta, na baada ya hapo unakuwa unafuata maelekezo ambako yako chini pale. Nikukumbushe kiasi cha kucheza ni shilingi 1000 tu. Cheza kwa tiketi nyingi, kwa maana inakupa nafasi sasa kuweza kushinda jackpot hadi shilingi milioni 10 ile kila siku ya Jumatano. Lakini nikukumbushe pia vigezo na masharti hapa kuzingatiwa.
Zingatiwa. Habari ndio hiyo.
Jambo jema hapa. Mambo ya majackpot milioni 10 kwa muhusika, kama ulivyomwona Amos Michael kutoka Dodoma alivyoshinda shilingi milioni 1 hii kwa mtaji wa buku tu, napata mamilioni.
Baada ya kutekeleza kwa ufuasi mkubwa maagizo ya Anko Tajiri ya kupeleka kontena la huduma za afya kwa wakazi wa Ruangwa kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa,
Niwashukuru wadau waliowezesha jambo hili, Afya Check pamoja na CLOUDSMEDIA, tuwapigie makofi.
sasa rasmi kabisa kontena hilo la huduma za jamii linahamishiwa kanda ya Ziwa. Afya Check ya hapa Clouds ikishirikiana na Chama cha Madaktari Tanzania, Chama cha Wataalamu wa Radiografia, Chama cha Watoa Tiba za Vitendo, madaktari bingwa na wataalamu mbalimbali wa afya wameandaa kambi kubwa ya upimaji na utoaji wa huduma bure za afya kwa wakazi wote wa kanda ya Ziwa kuanzia siku ya Jumatano ya tarehe 28 mpaka Ijumaa ya tarehe 30 katika viwanja vya hospitali ya Tanzanite iliyopo Iseni Butimba, Mwanza. Ewe mkazi wa Nyamagana, Nyakato na maeneo mengine yote ya mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya Musoma, Shinyanga na Bukoba, hii ni kwa ajili yako. Zoezi hili la Mwanza Afya Check limepewa nguvu kubwa na Mchongo Pesa na Tanzanite Hospital. Afya Check, uhakika wa kesho yako.
Wekamaneno.
Mishe zetu ni alama ya uthubutu, shindi wangu ni wako pasu kwa pasu, na kuita tulianzisha usawa huu, mchongo mbali usikupita hata kiduchu, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi. Kizazi cha kidigitali kidigitali, ni muda wa kujivinjari kujivinjari, stresi tunazitupa mbali zitupa mbali, wakishua ndo mchongo zama ndani, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi, haina ugaigai hai, mwendo wa tigo haikatai.
Karibu katika ulimwengu wa wakishua kutoka Tigo pekee. Furahia fursa kwenye ulimwengu wetu wa kidijitali kila kona ya Tanzania. Pakua app ya Tigo Pesa, app ya Boomplay na WhatsApp jina na namba yako kwenda 0714 100 100 kupata line bure.
Wakiuliza mkalima doa kusema Omo inafaa. Sasa Omo imeboreshwa kwa nguvu zaidi. Tikisa tikisa, povu limejaa, muonekano mpya na ujazo wa kila saizi. Muda kidogo nguo imeng'aa, yaani ukichukua iweka Omo inang'aa.
Sabuni yako pendwa ya Omo imeboreshwa na sasa inapatikana kwa ujazo tofauti tofauti. Omo, mkali wa madoa sugu.
Sinai Real Estate ni kampuni mama ya kuaminika kabisa inayouza na kurasimisha viwanja tena kwa bei nafuu kabisa. Viwanja vipo Bagamoyo, Chalinze, Kibaha na Mbagala kuanzia 250,000, 300,000 mpaka 500,000. Ofa bado inaendelea, unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo mpaka unamaliza. Na kwa wale wanaomiliki na Sinai wanakopeshwa matofali. Siku ya kwenda kuona viwanja ni Jumamosi na Jumanne. Kwa mawasiliano piga simu 0717 98 22 23 au 0747 93 53 13 na 0789 03 67 03. Wote mnakaribishwa.
Kanda ya Kati, kanda ya kati, kanda ya kati. Dodoma, Singida, Tabora na maeneo jirani kama Manyara. Mtikisiko mpako 2022 ni wakati wako ewe mkazi wa kanda ya kati. Nabii wa hatima Tanzania Clear Malisa kutoka jijini Dar es Salaam
Anakukaribisha kwenye siku tatu za mtikisiko wa upako, siku tatu za kongamano kubwa la uponyaji, unabii na kufunguliwa. Mtikisiko utaanza saa 7 kamili mchana hadi saa 1 kamili usiku. Matatizo ya kibiashara, familia, kazi na magonjwa sugu yataondolewa mara moja kwenye maisha yako kwa nguvu ya Mungu. Njoo upokee uponyaji bure kabisa kutoka kwa nabii wa hatima Tanzania, Clear Malisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715 070135. Wote mnakaribishwa. Mtikisiko wa upako. Asante kwa kuwa nasi.
Kulala vizuri ni kujali afya yako, na afya njema ni mafanikio yako. Hivyo kujithamini ni kuupiga mwingi kwa kulalia magodoro ya Tanfoam. Jipatie Tanfoam Tepej, godoro lenye ujazo wa density 24, imara, lenye kitambaa cha kuvutia na linalodumu zaidi, au Tanfoam Quilt lenye safu mbili za godoro, kitambaa kizito na lenye mvuto kukupa starehe zaidi. Tupigie sasa kujipatia godoro lako.
Tanfoam alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Yo ladies!
Nipo nyonyo.
Ule mpango wa kuzaliwa new superstar umefika kipande cha Tabora, my hometown. Of course ni nafasi yako star mpya wa kike kuonyesha kipaji chako halisi chini ya Chief Judge Producer P Funk Majani, na hii ni kupitia Fiesta 2022 Super Nyota Diva. Wasilisha nyimbo zako kwa kujiandikisha jina lako na namba yako ya simu kwenye vituo vya Radio Voice of Tabora, VOT FM, CGFM na Terrace Lounge ili ziwe tayari kwa ajili ya interview. Halafu tukutane Ijumaa hii ya tarehe 23 mwezi wa 9 pale Terrace Lounge kuanzia saa 3 asubuhi.
Wake up.
Mshindi wa Super Nyota Diva atakabidhiwa milioni 1 cash na zawadi nyingine kibao. Kama uko Tabora, Kigoma na wilaya zake, ni nafasi yako wewe msichana kuonyesha kipaji chako kwenye Fiesta Super Nyota Diva 2022.
Fiesta 2022. Wekamaneno. Husna Abdul aka Dahu, Gea Habib aka Mama Shibae, Jose Mara na Mwijaku aka DC wa Insta, ndani ya Leo Tena.
Oyo, kama tulivyotangulia kukuambia kwamba Tanzania iko tayari na tuko zetu kitaani kupiga story na washikaji zetu madereva bajaji. Huyu hapa mwamba huyo tandandanda. Bana, mambo vipi bro?
Safi bro.
Unaitwa nani?
Julius John.
Julius John aka nani?
Sabini.
Sabini. Sabini ya miaka au sabini ya nini kaka?
Sabini ya herufi tu, sio miaka, bado sijafika miaka hiyo.
Noma kabisa bwana Sabini. Kakangu, kipindi kile sasa ugonjwa wa corona ndio ile mwanzo mwanzo wa moto na vitu kama hivyo. Ni story gani uliwahi kuisikia mpaka ukasema bwana
Kuna story sijawahi kusikia story ila nimeshuhudia ya ukweli. Yaani na rafiki yangu wa karibu alishawahi kufariki na ugonjwa wa corona.
Ilikuwaje?
Alikuwa ni mshikaji wangu wa karibu, tena alikuwa ni dereva mwenzetu wa bajaji. Kipindi fulani nilikuwa napaki maeneo ya Masaki. Kwa hiyo sisi unajua tunapakia wageni hapa na hapa, unaona? Sasa akaja akajisikia homa ya ghafla. Baada ya kusikia homa ghafla tukampeleka hospitali, lakini mwisho wa siku tukazuiliwa hata kwenda kumuona hospitali. Lakini tetesi zilizokuja ni kwamba ni corona, kwa sababu hata tukishiriki mazishi yake. Kwa hiyo yani hiyo ilinigusa sana. Ni mtu wangu wa karibu.
Ndio maana ikakupelekea mpaka kuweka bango kwenye bajaji yako kwa ajili ya kutoa.
Nilivyoona hivi ndio maana nikasema weka bajaji, kwa sababu mimi naingia kila sehemu, naenda sehemu tofauti ili na wengine wajifundishe. Mimi nimeona, nimeshuhudia.
Bana, huyu ni mshikaji wetu Sabini, lakini ameelezea issue yake alivyoona, akaona da, hapana, haiwezekani, inabidi mimi niwe mmoja kati ya watu ambao wanatoa elimu kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kuwa safe. Tanzania iko tayari.
Leo Tena.
2 dakika zimesalia kabla hatujasema kwa heri. Leo tunaishia hapo, tunasema kwamba leo tena Clouds FM kwa leo the end over.
The end over tena.
The end over.
The end.
The end over.
The end over.
Sio the end.
Ni the end over.
Ndo basi.
Ndo basi tena.
The end.
The end over. Leo tena kwa leo the end over. Kinata MC, mmoja kati ya msanii ambaye yupo katika listi ya wasanii ambao yupo Tabora.
Tume roho yangu.
Ati.
Mmoja kati ya mwanamuziki ambaye namkubali sana mdogo wangu.
Anakwambia the end over.
The end over. Huyu bwana ana nguvu kubwa sana. Hawapo jukwani Kihabibu.
Anaruka.
Anaruka lakini hawezi kuathiri uimbaji wake.
Japo kwa kuruka kule.
Ana pumzi ya kutosha.
Ana pumzi nyingi sana. Ile ndio aerobics ambayo kaizingatia vizuri. Anacheza
Basi anafanya mazoezi itakuwa. Hana pumzi.
Kuna comment nimeitoa hapa Husna akasema sio kweli. Akasema sio kweli.
Hapa anatuambia the end over, na ndio maana nikasema leo tena the end over.
Japo yeye anazungumzia mapenzi.
Ndio maana yake. Tukutane kesho kwenye leo tena. Mimi naitwa Daho.
Mimi naitwa Habib.
Jose Mara hapa kwa niaba ya Mwijaku.
Na huyu ndo Kinata MC. Watu wa Tabora mpo tayari?
Ndo basi tena. Sema tena ndo basi. Ndo basi tena. Sema ndo ba ndo ba. Ndo basi tena. Sema tena ndo ba ndo ba. Ndo basi tena. Tuishi na usemi wa mama, ukinizingua tunazinguana. Maisha kuishi bila fulani ndo basi tena. Nikusujudie wewe ni nani? The end over. Mambo ya kutekana tekana ndo basi tena. Zimepitaga hizo zama. The end over. Mavoko toka toke kwa Chibu ndo basi tena. Asilei sijui nini kimemsibu. The end over. Wamenichukia kuja mjini ndo basi tena. Maana nataka washindane na mimi. The end over. Habari za kutishana tishana ndo basi tena. Huaye mimi ni nani? The end over. Na ule uzuri wa Wema Sepetu ndo basi tena. Naona umekwisha hakuna kitu. The end over. Mzee kuirudisha tarabu ndo basi tena. Angebaki na dini anajipa tabu. The end over. Ndo basi ni wanangu the end. Sema tena ndo basi ni wanangu the end. Haya sema ndo basi. Ndo basi tena. Ni wanangu the end. The end. Sema tena ndo basi. Ndo basi tena. Wanangu the end. The end over. Sema ndo ba ndo ba. Ndo basi tena. Wanangu the end the end. The end over. Sema tena ndo ba ndo ba. Ndo basi tena. Wanangu the end the end. The end over. Watoto mjini wameshapagawa, ndo basi tena. Hawataki kazi wengi chawa. The end over. Zile kesi za kubambikiana ndo basi tena. Ona tumebaki kwenye usawa. The end over. Penzi la Majizo na Mobeto ndo basi tena. Imebaki story wanalea mtoto. The end over. Zile siasa za kwa mama ndo basi tena. Sasa tumetulia na mama. The end over. Msanii kutoka bila fulani ndo basi tena. Hayo mambo ya zamani. The end over. Mambo ya kutekana tekana ndo basi tena. Na watu wasiojulikana. The end over. Na Morrison kurudi Yanga ndo basi tena. Msimbazi wamejipanga. The end over. Yanga kutembeza bakuri ndo basi tena. Haji karudi wapo vizuri. The end over.
Kila nikifikiria taswira inanijia jinsi ulivyoniingia moyoni mwangu, wakati wa furaha na huzuni, zote ninakupa tabasamu, ninakupaisha kihisia, kukufungulia dunia. Ninakupenda, ninakuthamini, kuwa unachotaka Tanzania. Oh, ninakufungulia dunia.
Kila X, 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 kila X ni hatua.
WX become larger.
Ooh, kuliko baby.
Welcome back.
You ready to start this show? This is Drake. You know me.
Hey yo, it's DJ Khaled. DJ Khaled.
What's up, everybody? It's the goddess Rosa to the re.
Hey yo, this is Conboy. This is Conboy. Kanabino represent the baddest OMG.
It's Charleston, baby.
XXL, baby.
Up in the air.
This is Wisdom Wednesday, baby.
Put God first in everything you
Do. Got to give ourselves to this struggle until the end.
It's Wisdom Wednesday, baby. This is extra, extra large.
Flag off kwa hisani kubwa.
Coke Studio Global.
Nishakatishwa tamaa mara nyingi sana. Watu wananiambia bana, huwezi ukafanya hilo, bana, huwezi ukafanya hilo, lakini deep down ndani ya moyo wangu mimi najijua naweza. Kwa hiyo Shambi wanga misifiki kokote, Shambi wanga siwezi kuwa lolote, Shambi wanga nyota yangu sio, labda niende kwa ganga mimi nikasema Yesu ndio. Shambi wanga misifiki kokote, Shambi wanga siwezi kuwa lolote, Shambi wanga nyota yangu sio, labda niende kwa ganga mimi nikasema Yesu ndio. Shambi wanga misifiki kokote, nilivyofeli darasani wakansomea wote. Shambi wanga sintafanikiwa, kisa kuna wakati nilikaa kama mkiwa, nilifiwa na mwanangu nkaitambua dunia, uchungu nilionao mpaka leo naugulia. Atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wasamee wote ambao wanantaka bifu. Shambi wanga nyota yangu sio, labda niende kwa ganga mimi nikasema Yesu ndio. Amani mwendee mwalimu Mr. Sawaki, alinifunza nkaelewa nilikuwa waki. Chareru kwa kulinda imani yangu, we ni spiritual leader moyoni mwangu. Waliposema tuwezi tukaweza, waliposema tucheze tukameza. Shambi wanga misifiki.